Jamaa.
Niaje niaje, Game na Ngoma back with another episode. Niko na The Mbogi hapa na kuna watu wa Liverpool na Manchester wanasumbuana.
Hebu bro, focus.
Focus on.
So, wacha stories za Liverpool na Manchester kusumbuana.
Si ndio? Si sasa juu mlishindwa kupiga katibu. Sasa mimi unanijamia kwani ni Miss Lot? Kwani mimi Richarlison?
Kwani ni wewe ulifunga?
Kwani mimi Richarlison?
Tulikuambia mnauawa na nani?
Jackson ni fala.
Nikwambia na tukashinda tukiongea kwa group na hii jamaa ni nani?
Nani anakuua?
Na ukasema hapa last show. Na Richarlison amezoea Alisson, unajua ni jirani yake.
Nani alikuua?
Oh! Haya, wewe mwenye umefungua hii video ni mtu wa maana, tupate kwenye social media handles zetu. Ni Game na Ngoma across all socials. Kijana wa Liverpool, gotea Mbogi. Unaomboleza na hamkushindwa na mngeshindwa.
Cheki.
Anaomboleza juu alifungwa game ikiisha.
Cheki, hiyo ni upuzi. Hiyo club iko na upuzi. Wewe unajua Liverpool is among the football clubs in the world saa hii with the best squad.
Haya naye ni kweli.
But tunacheza kama Chelsea,
Squad ya wanchwani wanchwani sijui 70.
Yeah, hii timu iko hadi na Kakes bench, super sub.
tunacheza kama Arsenal.
Mpaka mnaweka Salah kiti.
Hii squad iko na wanchwani hosi.
Mpaka wanaweka Ekitike Eki wa Mateke kiti. Eh? Enyewe mko na squad.
Nyi mko na the best squad in the whole world by the way. Mmepita ya Real.
Alafu ile timu yenye imeshindwa game 5 in a row, mnashindwa kuipiga. Hiyo kweli inataka serious relationship. Salimia Mbogi.
Ni aje mambo za masiku za madie za maya za mawiki, si tumetulia hatuna mambo. Tuko fine gangari riakata fire boom shakalakara. Jina haijabadilika ni ile ile. Mukefeno is neighbor tintin container, amo unaweza nita kwenu, nitakuja na jezi yangu safi. Tukae chini tupanguze kiti tu watch ball.
Cheki ufala.
Kila siku ni Car Pride, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, The All Stars, Imaman All Stars, Chapel Field, Kisima Blitz, 44 nani? Bulldog wakina nani?
Bulldogs.
Waki.
Unajua alifanywa mambo.
Bana amepigwa 4-2 lakini ana complain referee bana, referee.
Lati na Lati si ni wao, si alikuwa refa.
Wana complain bana.
Lati alikuwa lineman.
Refa amefanya ma things bana.
Kama
But
Okay.
haikuwa fair, haikuwa fair.
Sielewi mbona Lati hakuwa involved na game ya Bulldogs?
kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Si coach wa Bulldogs?
Yes, iko Chobulo.
Alitoka?
Si ndio? Si alishatoka.
Oh, so saa hii yetu ni
Yes ni yeye ni AR, yeye ni ref.
kama hii jango.
Kama nani?
Oh.
Sasa ni official. Yes.
Ukuwe na heshima. Kama timu yako ilishinda inua mkono juu.
Tukianzia
Ni mlishinda mkicomplain.
mlishinda mkilia. Tuanzie tu na the most controversial thing ya yenye imekuwa hii the past few days na ni national team
Kola.
call-ups. Na Benni McCarthy aliname final squad yake for the FIFA series yenye inachezwa Rwanda. Na mahali kunaleta tashwishi, mahali ng'ombe anameza mkia wake ni hapa kwa forwards. Forwards, tuko na Austin Odhiambo mwenye wamepewa leave kutoka kule Lebanon juu ile vita yenye inaendelea.
Ana train na Gor.
Ana train na Gor ya fitness na hiyo mambo yote ameitwa kwa squad. Tuko na Job Ochieng, Real Sociedad B.
Huyu ako sawa.
Ako na 5 goals in the last 6 games for Real Sociedad. Tuko na Mohamed Bajaber
Bajabi.
mwenye hajacheza in a very long time for Simba juu ya injury.
Asi alipona akarudi na amekuwa akifanya mambo.
Si alipona akarudi akafunga na hajakuwa akicheza for hiyo period yenye imekuwa hapa ya Simba. Tuko na Zack Obiero wa Tranmere Rovers, sijui anaendelea aje.
Zek.
Tuko na Clark Odur mwenye amekuwa akicheza Grimsby.
Leyton Orient ama au ako Grimsby saa hii.
Mwenye tulimwekanga alafu mkatutoa.
Ako Grimsby. Hata ile game ya Manchester alicheza. Na tulikuwa tunataka hata kurudisha kesi jikoni juu yake, alafu tukaona au ni Mkenya.
Tukaona tu juni wetu, Tuko tu sawa.
Tuko na Olunga wa Al Arabi. Tuko na Lawrence Okoth wa SJ Njoki, hiyo timu inaitwa Njoki.
Mko mbaya.
Na mimi sijaimsikia mahali. But alafu tuko na Ryan Wesley Ogam mwenye alidemotiwa kwa first team ya Wolfsberg AC akatumwa reserves na hajakuwa akicheza. Alafu the most controversial one, tuko na William Lenkupae anatouch.
Kwa nini?
Ana touched.
Na sasa watu wamejam by the way, wamejam. Si juu ya watu wenye wameincludiwa, but juu ya watu wenye hawaja-includiwa. Which includes Joe Waithera, top scorer KPL, Shuma, top
Shuma.
Kwanza Shuma.
scorer Zambia and MTN League, Aroko, players wa AFC Tyson Otieno mwenye amekuwa like almost the best player huko.
Aroko.
Na maybe maoni yako kuhusu
Si niliwaambianga Federation si ilisema lazima iwork. Ama hawakusemanga hivyo? Walisema it's a new dawn.
We have come in, tumechase the old guy mwenye ako anajua mpira, tumechukua football brains in Hussein na tukachukua mtu anaelewa story ya ball in nani?
Mariga.
In Mariga, Champions League winner. Si hiyo ndo inakuanga statement yao? Na nikawaambia hakuna kitu hii federation itatusaidia nayo. Kwa nini uongo?
Wewe unaona kama hii ni mambo ya federation ama ni mambo tu ya McCarthy?
Na simuingilie.
Okay,
Kwani McCarthy?
Kwa nini?
cheki.
Kwani ukipea mtu kazi tena unataka kudictate vile atafanya kazi yake?
Mimi hata niko na swali moja.
Ah, at the end of the day, relax kwanza. At the end of the day, ni nani ataibika? Si ni nchi?
Na but hii squad imeshindwa bado.
Ah, sawa, haina shida, haina shida. In case kiumane, nani ataibika? Si ni nchi? Nchi ikiaibika, vidole zitapointiwa wapi?
Kwa coach.
Zi, bro, hii ni Kenya. Sisi hatupointigi vidole kwa coach. Tunaenda kwa nani? Kwa federation. Simple.
Hapo mimi siwezi.
Hapana, si.
Niko tu na very good question kwa huyu.
Aha.
England as a national team, maplayer ngapi wacheza EPL?
Wengi.
Si wengi.
Oh, national team wenye wanacheza si hata siku hizi ndo wameanza kuongezeka kidogo.
Ni very few.
But majority wao hucheza. Majority wanakuwa wakicheza.
Inamaanisha like football club or a country haiwezi formiwa na player wacheza home. Hiyo fala iliisha.
Ah, hapana. Mimi siwezi agree.
Unajua iliisha na akina nani? Juu kuna time if hauchezei Barcelona,
Siwezi agree.
Hauchezei Spain.
uchezei Spain. Kuna time if uchezei Bayern, hauchezei Germany.
Walikuwa wanashinda?
Si walikuwa wanashinda.
Yes or no?
But actually
Okay, walikuwa washinda nini? Isipokuwa
Ati walikuwa
walikuwa wanashinda
katrophy kama.
wanashinda nini?
Okay, the last time Spain ilishinda World Cup.
World Cup. Hii World Cup tuiongelee hii.
Acha hii maplayer ngapi walikuwa wametoka Barcelona?
Kwani nani alishindanga World Cup, si ni Barcelona?
Wengi.
Ya 2010, si ndio? Ama
Ya 2010.
Kwani wameshinda gani ingine?
But hata hii ya juzi,
ndio naongelea hiyo.
Ehe.
Hii ya juzi squad maplayer wengi wanatoka.
hii squad hawako wametoka abroad.
Okay, in short, acha nikwambie kitu moja.
Ah, relax.
Point yako ni ati abroad.
Tuendelee hapo. Tuendelee kwa hiyo. Ina make sense kabisa. Si ni Barcelona ndo ilishindaga World Cup? Si ni Bayern ndo ilishindaga World Cup 2014?
Hii hata Bayern eh.
Si ndio? Haya. Si ni hiyo time walikuwa wamechanganyana. Hiyo England yenye ilikuwanga na super team. Hiyo. Si kuna time England ilikuwanga super team. Waliwahi kitu?
Hata hii final ya Euro, ya yenye England walifika, still squad big ilikuwa inacheza England.
Inacheza EPL, the best league in the world.
Tukiangalia akina Rashford, akina Maguire, akina Shaw, akina,
Haya, kutoka hizo clubs ama hizo kutoka hizo national team wakate hiyo tradition. Bro, ni wapi mbali wameenda isipokuwa time Spain walienda final wakapigwa na Portugal ya UEFA Nations?
Okay, hiyo tradition
but mimi na point yako ni ati hauna we point yako ni ati si issue watu kuitwa kutoka nje.
Nobody ako na issue na hiyo.
Na mimi sidhani kuna mtu yako na issue na hiyo.
Bro, mi hata actually na support hiyo kuita wasee.
Na acha niwaambie.
Wenye wanacheza level different ni sawa.
Relax. Juu hiyo ball yake ni tofauti ya kwenye wanacheza. Mi sina issue na hiyo. Issue yangu ni unakuja kutuitia msee mwenye ndio ako kwa hiyo ball ya huko, but afanye ni.
Hana team, but hana team.
Okay, niko na swali lingine. Lankupea kwa untouched. Mliita nani akiwa untouched pia, si ndio?
Nani?
Na alicheza.
Odada.
Sio hata Odada.
Hata Odada akiwa anatouch, hata ule
Achana na Odada. Ule mwingine Akumu, Teddy. Si aliitwa?
akiwa anatouch.
Okay, mbona hawa akitwa si issue lakini huyu akitwa ni issue?
Akiwa anatouch. Ilikuwa issue. Ni venye haijakuwa loud kama hii ya saa hii.
Aya, another thing, acha niwaambie, FKF McCarthy hana any makosa yote McCarthy kwa hiyo squad.
Ah, McCarthy
So
Kitu ya kwanza,
hakuna makosa.
hii si selection yake?
McCarthy hakuna.
umeangalia nani venye anatembea majuu?
Nani?
Mariga. Anaenda akidu?
Wakienda kuangalia maplayer wenye wanacheza.
Wakienda kusource maplayer na huyo nani, huyo Hussein mwenzake.
Ole wake.
Unaona McCarthy mahali hapo?
Hapana. But unajua sasa unajua ikifika ni kuchange allegiance, McCarthy hana point hapo.
So hii ni
Juu yeye ni coach wa national team, mtu mwenye anafaa kushughulikia players ni
Wakati niliona hiyo squad imetajwa, definitely me sikuona McCarthy ikiwa na mistake hapo.
bro.
so we
Juu kama kuna favorites wa McCarthy hawayuko kwa hiyo squad.
Mimi nikianza mi nimeenda straight kwa nani? Kwa federation.
Mariga,
Mi sijaenda kwa McCarthy. Because at the end of the day federation walikujanga wakatuambia tutaleta change. Hii ndio change federation inaongelelea. We see this, tunaonanga nani?
Acha tuone kama itawaka.
Tunaonanga Joe kila weekend, si ndio? Wakipiga game yao. Aroko hapa juzi karibu auwe katimu kamoja hapa akipiga hat-trick. Si ndio? Chuma huko akukaliki juu ya venye wanawafanya. Alafu unakamkutupea Lengupai mwenyewe, it's okay, umempea game zingine. Ushai watch game ya huyo kijana kwanza?
Ushai watch? Mimi huyo kijana anaweza sema mimi na siogopi. Huyo kijana hawezi nishinda ball. Hawezi, akwende huko. Hawezi.
Hiyo sasa ni jaba hiyo.
Ah, kuna.
Hiyo sasa yako ni jaba.
Unajua
Ah.
Hiyo yako ni jaba.
huyu jamaa tukiita top 50 players wa hii mtaa bado hayuko hata 50.
Bro.
Na anasema anaweza like pet ball.
Mkiita top 50 wa maplayer wenye walicheza ball hii mtaa, hata kama tulikuwa tunacheza kwa mapepa, niko because relax, calm down, wacha kupiga nduru.
Eh. Wapi?
Mimi niko na medal ya kushinda hiyo kikombe. Wewe uko na nini? Na ulikuwa the best defender. What do you have? Nothing. Shut up.
Cheki.
Alafu turudi kwa huyu.
Mnarudi kwangu kufanya?
Maybe yako nayo.
Gani?
Mi sina.
Exactly.
But wewe kukuwa na medal haimaanishi uko better than mtu yoyote hapa.
Eh.
First of all, tuanzie hapa.
Haimaanishi niko better than you, but nyinyi mlikuwa better than me, but mi nilishinda in a game I played in a final yenye hamkuwa.
Haimaanishi anything. Bro.
One final ni nyinyi.
Competition ya kijiji haiwezi kufanya ukuwe better than player anacheza international.
Ah. Na ndo nasema Lenkupae mimi haezi nishinda mpira.
Please, do not. So, mnataka kusema Benny si to blame for his squad.
Na hakuna. Hata nilipatana na nini ya Wanzongo. Si unajua Wanzongo mgoto?
Mzongo.
Amejam.
Akisema bro, hii squad ya Mariga na mwenzake wanaenda kusuka jango fulani Mwai TV ndo akubali kuchezea national team.
Ema, si mmoja ama wawili, ni wengi. Ni wengi.
Me I wish since kama just I say Mariga anasuka Joe.
No.
But sidhani hata
Ah, like oh, ngoja naisema tu. Naisema tu. I wish tungeona kitu kaa hiyo, alafu ilipuke ikue ni kumsuka.
I make sense. I make sense. Juu sasa player kama huyo anafaa kupata aje chance ya kuchezea national team if kukuwa top scorer haitoshi
Si ati kuwa top scorer itoshi. Unaona Michael, mi nimekuja kuona.
na kuperform week in week out?
Okay, kitu ya kwanza haka tona. Mi sioni kakiwa kama ana. Mi na feel haka tona nikatona kaa kuleta wale wasiwajajiprove. Kama hao maplayer yenye tunataka kujaribu wa majuu wakuje wapige tuone if okay, hao maplayer niko sure 70% hawatakuwa AFCON.
So unataka kuniambia sasa if Joe haezi make his squad, if Shuma haezi make his squad ya kucheza katona kama haka, wataitwa ati
Wata make it AFCON.
Hawataitwa.
hawawezi. Alafu hii ndo time yenye unajua venye form inakuwa dangerous. Kwanza na mastriker. Kwanza na mastriker.
Simple.
Na anything inaweza happen within hii time. Msee, God forbid, akaweza pata injury. Ile design ya Sili amepata injury.
Sasa Sili ametoka wiki ngapi?
Sylvester Owino injury.
Okay, mbona okay, nikuulizaje?
Apatikane hadi mwisho wa April. Ikaweza happen before AFCON, huo player ataenda aje?
Okay, kwa hii squad ukiangalia defense imekosa nani?
Gani hii defense? Kuna Franco Odhiambo, Gor, Aboud Omar, Kenya Police, Sili mwenye atahitaji kubadilishwa, Zack Vine, Wrexham, Rooney mwenye suspension yake ilitolewa na Sakari.
Si tumekosa zichange ama? Na ni nini kwa nini?
Tumekosa change.
Hiyo ni jina yafaa ikose hapo?
But kwani wasee wameteta juu tu ya forwards?
Ndo nakwambia. Wase wame complain juu ya forward, waja complain, mimi sijasikia issue ya defense.
Hapana.
The most complaints there imekuwa forwards.
Eh.
Imekuwa forwards, hiyo nayo ni kweli.
Na ndo nakwambiaje, hii ni time ya msee mwenye Mavo hayuko, si ndio? Mavo si ni among favorite wa Benni McCarthy?
Mi sijui kuhusu hii squad kuongea tu kweli, but ni sawa, it is what it is.
Mbona hayuko? Wana try na mimi na feel poa.
Na sidhani hata
Kama hawa maplayer wale wenye wase wana complain ameenda kuwasuka. Mimi nataka watuchezee, to be honest.
mi hata sina issue kwenda kusuka maplayer wa majuu.
Unajua ni kwa nini?
Mi sina issue.
Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? Tuko na two good players wako nini? Wako Bundesliga. Very good players. Na alibonga nao wote. Sikuna Linton Maina.
Mi as long as tu
Who is eligible to nini Germany?
kucheza
Represent na
Germany na Kenya.
hata ipata namba jamani.
pia Kenya.
Haya, yes yako FC Cologne. Sikuna ume yako Stuttgart, sijui anaitwa nani. Ako na kajina.
Wako wengi. Wako wengi.
Huyu alikubali.
Hata huo Otieno wa Everton si wanamkimbiza.
Huyu alikubali, huyo mwenye ako Stuttgart alikubali, hana issue.
Juu hata pata namba jamani. But me issue tu ni if msee like ana perform at their best. Hata kama ni tona ya nini ya kukuja tuonekane tunacheza national. Muite juu ana deserve. Juu sasa Lenkupae
Na hata msi amekuwa akiwakia hiyo.
hiyo ni
Lenkupae mi na feel ako unattached. Acha aitwe venye tu Teddy aliitwa.
haifai ku happen.
Akapiga okay. Unajua already hiyo mistake ilifanyika na
I genuinely tu haifai.
So
mkakubali.
It is wrong.
tuirudie, so tunarudia another,
It is wrong.
Imerudiwa mara ngapi?
Sasa juu msee ameitwa before, I make sense kwangu na haifai ku happen.
so tunarudia mistakes.
Haifai ku happen. But ni sawa anyway. Tuambie maoni yako kuhusu Hiyo mambo ya kuita maplayer unattached and all that. Tulikuwa na match day pale KPL na Shabana walipigwa tua na Kariobangi Sharks ambao walitoka relegation zone last match week na sasa wanaendelea kupush kutoka wakiendanga.
Kutoka kabisa.
Na mafans wa Shabana waliitisha sub ya defender after bao ya pili imepigwa na wakasema game iendelee. Na Okidi alikuwa amekataa akakataa, lakini mara ya mwisho ikainuliwa.
Aka give him.
Na hiyo ndo the kind of influence yenye mafans wa Shabana wako nayo kwa hiyo team. Tusker nayo wakaendelea, hiyo ni 3 wins in a row for the French coach against Catch Homeboys.
Mmekuwa mkishinda bana.
Lakini kijana yetu bana alirudishwa Tusker Youth, but ni sawa.
Ala.
KCB nao wakapiga 1-1 against
Walimdemote.
Ah.
walimdemote. Against Murang'a Seal walishukishwa wakiwa watatu.
Nilijua tu coach mzee.
Walishukishwa wakiwa watatu. Lakini iko sawa.
Ole ole, hata yeye anajua, anaijua.
Sawa. Miteremko inakujanga ndo mlima
Anaijua.
Lakini si amekula kwa sababu bado kwa payslip ya senior team.
Ole ole.
senior team. Ulinzi Stars nayo inaendelea kuteremka kutafuta mafuta. Gor Mahia 3-1. Alafu tulikuwa na game ya Sofa against Nairobi United. Nairobi United apiga 1-1, APS Bomet 1-1 against Bidco. Alafu Bandari wakapiga barren draw against Mara Sugar. Wenye walipiga safari kwenda Coastal na kandege pale. Nilikuwa naona pia anapiga sharubati sharubati hivi.
Alafu akauawa.
Wakandege sasa. 0-0 0-0.
Oh.
Wangeshindwa ndo ingekuwa plan.
Haingekuwa blunder. Lose ni lose.
Lose ni lose, but unajua stakeholders wengi hawaelewangi.
Brand hawajuangi lose ni lose.
Mimi bure tumelipiwa game, tumeenda na huku Murang'a.
Si tulikuwa na wewe.
Tulikuwa na wewe.
Tulipashwa aje?
Alafu shida ni
Na mmelipiwa kitu NK.
Ah ah.
azi
Mko hii kitu natusambaza.
Bro, gari litungoja hapo.
si Manyanga, we Manyanga imelipiwa siku mzima, imetupeleka na imetungoja.
Mtu akulipia sambaza na
Hata hadi lunch.
Na tumelipiwa
anakubondea.
Hiyo siku hata tukupewa allowance na ilikuwa.
kwanza tulipewa lunch.
Juu ya kushindwa.
Na ujue tumeenda kucheza na friendly na timu ya Div 2.
Kwani mlipigwa? Mkapigwa ngapi?
4-2.
Mlifunga bao mbili.
Tulifunga bao mbili na si pena.
Bro.
Ni clean goal.
Ni mamkuki.
Ai.
Mleto.
Ai. Na hao maplayer wengine niliwaonanga back university wakati ilikuwa Div 2, niliwaona wakicheza, ni maplayer wako poa.
Hiyo grao yao,
Alafu grao imekunywa maji, alafu iko na nyasi. Nyasi ni refu inafunika hadi boot.
Nyewe mmehangaika. Ambieni.
Alafu mwenye alishughulikia hiyo mambo yote, fadhali atatubondea aje.
Ambieni tu Mungu awachukue. Nyewe mmehangaika sana nyinyi wawili.
Acha ujinga. Wewe hiyo medal yako wewe hiyo medal yako ya mpira ya kijiji ishaikupeleka huko.
hiyo medal yako sasa hata
Acha ujinga.
hiyo medal yako wewe umecheza ball mbali isipokuwa Mahiga. Hata Mahiga hujaicheza.
Village champion. Haya, tuongelee Shabana first of all.
Sasa mbona mko na hasira?
Tuongelee first of all Shabana na the influence yenye mafans wanakuwa nayo over a team. Juu tuliona pia AFC Gor wakati walipigwa na BB, mafans walikuwa wanataka kuvuruga coach.
FC
Walikuwa wamejaribu kumfikia but eventually hawakuweza kumfikia. But una feel aje kuhusu situation kama hiyo yenye mafans wanaitisha sub na wanakupoint, wewe Brayo, wewe ndo tunataka utoke wewe?
inakuanga mbaya. Ni mbaya.
Hawafai?
Haufai, haifai. Ni decision ya coach. Nikaka kipiga Spurs venye kalipigwa sub.
Manze Kakinski juu. Kaliona mbaya.
Si mafans walisema atoke.
Najua, but unajua kutoa player hiyo time inauma, inauma.
But ebu assume Kinski angecheza game yote.
When wangepigwa saba.
Wewe unadhani wangetoka ngapi?
Walai wangepigwa tano.
Bro, hadi karibia unaona 10.
Walai wangepigwa tano.
Acha nikwambie, acha nikwambie.
Walai wangepigwa tano first half.
Hakuna.
Acha nikwambie, ushaipigwa sub ukaingia. Alafu ukapigwa sub tena ukatoka.
Wakati kama Sancho.
Hey.
Hiyo ndio
Unaingia dakika ya 30 unatoka dakika ya 70.
Si ndio?
Q Sancho.
Hiyo kitu uma.
But sasa unaona, mi hata naona, unaona kama hiyo sub ya Kinski. Hiyo ni ile design unapigangwa sub. Yes, unajua inakuaibisha but unashukuru. Mi I think kwa kichwa
Kangepigwa 12.
yake alishukuru.
Kangepigwa 12.
Juu as much as wase wanataka kusema haikuwa poa, but
Wali control floodgates. Wali control.
Bro, lakini nightmare man.
na ilimsaidia.
Hapana, unajua
Sasa in this case sa mafans wa Shabana sasa waliisha sub.
We boy, imagine huyo defender kama atacheza game nyingine soon.
na si ataekwa. Kwani unajua sasa hapa ndio management inaingilia ya kochari ya ingia. Unaona? Hapa ndo sasa hapa cheki.
But tena iko kwa mentality ya player bado.
Hapa sasa ndo kochari anaingia ile ya cheki. Mimi yenyewe ndio ilienda vile. Si waga wanasema Tuna work on the next game, si ndio? Story ya game imepita, imepita. Ukiwa kochari unamweka. Na wewe mwenye umewekwa, sasa it's high time hawa wasee waache kuona kenye wanaona juu sasa hii iko beyond control ya kochari.
Sasa ni kuprove sasa. Ni design.
Juu
Na shida ya football ni the moment unataka kujiprove, unachezanga nothing.
Ah, but si Maguire amejiprove.
Maguire hajajiprove ile.
Maguire alikuwa na criticism worse kuliko kama hiyo.
Maguire hajajiprove ile time ulitaka ajiprove. Sawa?
Juu.
I'll take his time kuja kujiprove. Ile time yenyewe wasio wamechoka na yeye mpaka wameacha kumuongelea, si ndio?
But sasa si hiyo tu.
Maguire ndio yeye alishow up.
Na sasa hivyo tu ndo huyo defender
Yani kawaida tu ya ball.
Na ndio
atafanya.
Hata hiyo player ita.
ushaienda game, wewe ushaienda, wewe umecheza ball. Unaenda game ukisema leo.
Leo ni kutoa ndani.
Ah, leo lazima niwaprove.
Leo lazima ni waprove.
Kai, unachezanga nini hiyo game?
Hiyo siku ndo ya manyoka.
Ndio siku yenye unapiga own goal. Na unapewa red card na unapeana tena.
Ai. Ai.
But anyway, Tusker nao wamekuwa na karani kazuri kutoka kwa kochari.
Lakini essentially is it okay for
Fans kuitisha. Ai, sasa unajua shida ni utafanya aje?
is it okay?
Unasikianga fan ni mdedi kuliko mwenye ako grao.
Juu at that point ilibidi nani aende abonge. Anaitwa aje? Huyu striker wao Mrasta. Ilibidi aende abonge na mafans. Akaenda akawasikiliza Michira na akamwambia
Nani Michira? Toa huyu.
ule hii game iendelee mpaka ule atoke. Wao wakipoint akakimbia akaenda kwa coach nini nini nini, then game.
Mi kenye tu nishaiona situation kaa hiyo ni Mayolo sana sana France. Wanachanga kwanza game iishe, alafu sasa wanawaita nyima player sasa wote.
Then wanawapata.
Ni sasa mzee anakuambia yenyewe hii jezi ya Liverpool ni mzito kukuli.
Kama Lyon.
Ni mzito, kama ni mzito hadi
Lyon nishaiona hii.
Ni mzito kukuli.
Marseille, kila mahali, hadi Juve wameitiwa hivi.
Hata nini hadi a good number hata Germany. Hii crest ni mzito kukuliko. So wewe ukisikia utaki kuivaa, we toa, ingia ingia, hatutakuuliza. Lakini ukiamua kuivaa, alafu ufanye ujinga unafanya, tukipatana na wewe lazima kitaeleweka.
Na si tufanye huku hivyo pia ama?
Sasa unajua shida ya huku ni ndio mtaita player hapa, but tu maybe huyu mwenye ako nyuma yangu ako na hasira zaidi kunili ampige kofi. Juu bro, huku kila mtu anatakanga tu kitu kadogo tu hivi.
Kadogo. Nataka tu tuwashe moto.
Si nikaa jana nilikuwa nasikia refa akiambiwa pale uko na bahati kuna security.
Ndio ukute tukipiga sasa opponent.
Ilibidi.
Niambia kungekuwa na security.
Nadhani hizo game ako karefa, lakini yenyewe ndio maana marefa hupigwa. In the meantime sasa Gor Mahia wako 10 points mbele juu Mathare United naye ilipatana na AFC.
Bro,
Hey, hey, hey.
unaona hii timu yenu hiyo, timu yenu ya huko, mnakuanga wa wapi nyinyi?
Shida yako ni?
Anauliza tu unajua.
Huu ni wa nini?
Mimi sitaki kukaa racist ama hiyo ni tribal.
Hii inaitwa Northern Bypass Branch.
Unaona hiyo timu yenu, sisi kama Mathare tulisema ni bahati tungewapiga 10 nyinyi. Because tell me how dakika ya 81 tuko 1-1. Lakini dakika ya 94 tuko 4.
Tuko 4-1.
Ai bana.
Kwani uko na mafans wakakataa matimu?
Man, mlikuwa mnafungwa bao za ujinga. Hii timu inaletewa kona inakuja,
Ai.
Match fixing.
jango zimesimama tu.
Match fixing.
Zimesimama tu.
Match fixing.
Match fixing.
So unataka kusema AFC ni kuuza, mliuza game?
Acha nikwambie kitu moja. Na hii kitu ndairudia.
Ai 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 ai. Ndio Fabrizio.
Na hii kitu ndairudia. Any club inasponsiwa na betting site. Sawa?
Jesus.
Bro.
Wanauza game.
Lazima tu like lazima tu kuna time mtambue hii game peana.
Mse. Losing a game juu mmesponsoriwa na Team View na ni betting site, na losing a chance kukimbiza number 1 mshinde ligi tangu 1998.
Number 1 gani? Sasa ona.
Hii yenye imeongezewa hadi unajua prize money ilitripliwa.
Weyo, tangu 1998
Bro.
Ya ligi to 15
alafu mlose game moja.
Okay, nikuulize.
million. Sasa
Acha ufala we pia wewe.
Okay, nyinyi mlipigwaje 4-1 na PS Bomet?
hiyo ni swali mzuri.
Ati tulipigwa aje forward? Si venye nyinyi mlipigwa.
Lakini unajua waliweka squad C hiyo.
Si venye nyinyi mlipigwa
Hakuna.
Walikuwa wamerotate hiyo squad sijui kama nini.
forward na nani? Si ni the same way na nyinyi venye mlipigwa na Mathare. Si ni siku yenu?
Bro. Sasa story ya siku yenu.
Hakuna.
Kwanza kuna mtu mwingine ako hapa nje ya set na atakuwa anatujoin amevaa pia AFC.
Atakuja na hiyo FC yake atuambie.
Wow.
Atakuja.
Hey, mashallah, nafurahia. Officially Gor Mahia wako 53. AFC Leopards wako 43.
Wako na game inanda ama hawana?
Shabana wako nayo.
Si wange si umuicheze.
Shabana nao wako 40, wana close out the top 3. Alafu upande mwingine Kariobangi Sharks sasa wako 25 points na wako 4 points clear of number 15 Bidco United ambao pia wametoka relegation zone na APS Bomet ikaingia hapo.
We.
APS inaanzia 16, Ulinzi Stars yenye watu hawajakuwa wakiongelea inaingia 17 after kupigwa 3-1 na Gor Mahia.
Ulinzi wataenda. Wataenda.
Alafu Sofapaka wanamalizia ligi number 18 with 14 points. Wako 5 points ama wako how many? 7
Clear off.
From safety. Na nilisikia kocha akisema timu ina lack fitness. Wa?
Na anadu yeye mwenyewe kama timu ya Love Fitness.
Na nikasikia wakisema hiyo ni timu ya kutrain, mtu asingojee kulipwa.
Eh?
Ah, si haikusema officially.
Oh, but ilikaa nika inamaanisha hivyo.
Hapana, si hivyo. Previously tu wamekuwa Sofapaka hawajakuwa wakilipa wa player.
Wajakuwa wakilipa wa players.
Kwani ina happen?
Huwezi jua.
Nani alisota?
Huwezi jua. Hiyo timu ina run yangu sijui aje. Na unaweza shangaa sana hizi game za mwisho juu hii ni timu tu inabangwa na playoff.
But okay.
Uzuri playoff zilitolewa. So tutaona kama wata survive.
Hii kitu ni funny juu sheria za Kenya Premier League ndio ucheze ligi lazima ukuwe na 10 million kwa account.
Wafaa kuwa na amount fulani. Ha, we shall be here. We shall be here and we shall see.
Lakini si kila club yacheza ligi inapangwa do.
Hii ndio yenye wamepewa na SportPesa juzi. Sijui 80 million. Sasa 80 million.
Hakupewa 8 million, alipewa 1.2 billion. SportPesa ilitoa 1.2 ama 10 years.
Ikawapea
Kwani sponsorship ya SportPesa ni 10 years?
10 years.
Yeah.
Sasa you divide.
1.2 billion.
19 clubs.
So you divide. Si ni 112 million kila season, si ni year per year. Sasa ugawanishie hiyo timu. Si ugawanishie timu.
112 million.
Timu zote 18 za ligi.
112
Juu sidhani ni hiyo 1 point, ilikuwa do mingi.
divide by 18.
Juu hizo timu zilikuwa wagawia karibu 8 8 8 8 kila team.
Kila team.
6.2.
Yes, season mzima.
6.2.
Walikuwa wanapewa karibu 8 million bro, kama uko na watu wako na contracts za kaso kila mwezi kwa some of these clubs, itakupeleka hadi wapi?
So paka kuna mpaka contract ya so.
Si so far.
Hata hizi
Sinasema kwa Premier. Hata si ukue hata tu na wasi wa 30K 30K.
Watu hiyo ni 300.
10 kwa team. Hiyo ni 300K mwezi. Na ujue 30K, 30K si senior player.
Unaona venye inakaa pesa kidogo?
Sana.
Juu msee kama Humphrey sidhani analipwa 30.
Umeona venye ball inalipa na wewe uliamua kukua msanii.
So 80 million ni pesa.
Msanii si ni huyu msee?
Mimi ni msanii, kwani
Oh.
G-Man official.
mwende mnifollow, mimi naitwa Gitau, Gitau KE.
Wewe uliamua kukua nini?
Tranquilo.
Hii jamaa uliamua kuwa si ukuwe hata basi vixen wake.
Haina shida kurombosea.
Nini inaendeleaga? Haya, haya, haya. Tuko na dada wa
Dada ama gaidi?
Odada.
Hii ni gaidi.
wewe venye utamuita bana, alikuwa amechelewa mahali fulani.
Yeah.
Hebu kwanza kuja juu ya hiyo maneno.
Tibongolala.
Kuja hapa
Unaweza njoo.
Oya.
utuambie what happened bana, what happened wena.
Bongolala.
Unaweza njoo. Alafu kwanza yenye amepigilia ni kale ka timu kake kanaokotwa.
Ndio maana wako side moja.
Ndio maana yenyewe hii ni marafiki.
Timu zote sasa zinaokotwa zenye
Wako
Siaka KFC.
ndio nakwambia timu zote zinaokotwa.
Shida yako ni Michael.
Timu zote zina
Hiki msee.
ni nini mbaya?
Hakuna.
Ni nini mbaya?
Wewe shida yako ni focus.
Hebu salimia watu na waambie kwa nini mnapigwa 4 na Mathare.
Hata sikika.
Hujaiweka poa.
Hata sikika.
Iko sawa, na amekwambia hata sikika.
Yeye.
Sasa
Iko sawa. Ehe, mbona mnapigwa AFC?
mimi sijui.
Na mbona Liverpool hamjui?
Mlishindwa myuka udibo. Mkishindwa kushinda mnayo hadi man.
Shut up.
By the way mnafanana, mko na
We.
We nini?
tabia same.
Ingwe, ingwe. Loser fools, loser fools.
Mko na tabia same. Umesalimiana?
Ulichelewa huko nini Anfield. Mlikuwa mna kesi huko na
Mimi nilikuwa nimeenda kusaidia Slot kupaka juu.
Aya ya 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 ya.
Acha nikwambie, huyo mko na
Hehe. Hehe.
Hey, manze.
yeye hadi mchoke, hadi msikie kuchizi.
Lakini hiyo ndo ubaya, yani haiendi.
Season mpaka iishe, alafu tunamuongezea ingine moja.
Mbwe. Atumuongezei we jua.
We two term.
Haendi mahali.
Eh, two term.
Yeah.
Atumuongezei.
Acha niende relegation na Tottenham.
Kwanza next season. Next season.
Two term.
Next season Arne Slot lazima awaambie mwisho wa season the good days are coming.
Good days are coming.
Oh, we don't want such lies.
Kama ile wazimu ingine.
Tumechoka.
Kiuhamorivu. But anyway, umefanya vizuri juu umefika masaa yenye tulikuwa tunaingia upande wa Champions League.
The good day.
Tulikuwa na ligi ya mabingwa Ulaya. Liverpool walianzisha mapema. One of the most boring games yenye nimewacha Champions League hiyo na ya Arsenal. Na Galatasaray walihost miamba wa soka Uingereza.
Si wewe ndio uliniambia ama si wewe?
Bro.
Ulisema aje? Ulisema mtawapiga 4, alafu 3 Anfield, 7 aggregate.
Na ndo nakwambiaje,
Aha.
Tujafika hata Anfield.
tutafunga tu bao 6. Tutafunga 6 7 Anfield.
Chia.
Game iko aggregate 7-1.
Ndio hiyo.
Na we did our own mistakes hiyo game.
But then mlikuwa on top.
Tulipata 4 good chances the first 10 minutes.
Mlijaribu. Mlijaribu.
Alafu
Mlijaribu.
Tukauza.
sasa unajua kikombe yenu Champions League itaandikwa hivyo.
Nimekuja kunotice
Mtapewa Champions League ya 4 good.
Hebu atuambie venye amekaa.
Sesko amekuwa Sesko, but sasa tumepata Sesko mwingine hii side yetu.
Anaitwa.
Ekitike mateke.
Si Ekitike aliuza hizo chance.
Nani?
Hey.
Ni nani Musala?
Sinivats.
Ay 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 ay.
McAllister.
Ah.
Kai kai nakwambia
Konate.
Since like the ati umesema Kavits.
Konate, hey.
Amesema Kavits.
Kabisa.
Lakini kabisa
wachana kabisa hata.
Kabisa hata
kajazoea.
Wewe
achana na
Hey.
unajua Konate alikuwa prime Makudhe.
Konate. Guy.
Hiyo game.
Prime Maguire. Lakini wewe usitaje Maguire na Konate in the same
Nimesema
Ah, but
sentence.
Makudhe,
no, no.
Oh, Makudhe wetu.
Uji Makudhe. Kush.
Gaye. Ah, wewe unafanya kush mali yako ategwe. Wewe na alikuwa player mdead.
Kushu unajua tu alifunga bao moja katikati ya grao kama ile ya Dugari.
Nani alifunga?
Kwani ni wewe si wewe?
Nani alifunga?
Haya, sawa.
Ah, nani alifunga Michael?
Ah, endelea, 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 endelea.
Check hiyo bola hadi wall ilinama hivi.
Ay, wachana.
Ni sawa ulifunga.
Je, venye ni moto.
Ni sawa. Ehe, ati Konate aliuza.
Konate unajua Konate ako na shida fulani.
Hey, Konate hiyo siku
Tena
Si alisikia Real namtaka tena.
Real inamtaka tena?
Si walisema?
Oh, how standards have shook up.
Fabrizio.
But then Fabrice.
Ronaldo.
Unaona unapata
But Konate anatuuza.
Konate juu
Konate
oh.
Hata ndo maana tulimbench game ya Spurs.
Ameanza vako za trend.
Mario Lemina naye akafanya mambo yake, akapiga kichwa kukumbusha yenyewe anaweza kuwa ametoka Premier lakini hajasahau kufunga timu za Premier.
Mlifungwa an Arsenal.
Alafu tulikuwa na game zingine Sporting, Bodo Glimt against Sporting, Bodo Glimt ikapiga katimu tatu.
Nilikwambia.
Obviously.
Alafu Bodo naye hawabahatishi.
Sasa mimi na wewe bado itapiga mtu.
Tulikuwa na game ya Chelsea against PSG, Kvaratskhelia anaingia masaa yake anapiga timu tano.
Kuja hapa.
Lakini
Kuja hapa.
Club World Cup winners.
hizo timu mbili but tutafika hapo. Man City naye ikapiga safari kuingia Hala Madrid, alafu man like Fede Valverde, Captain Fantastic anapiga hat-trick.
Kuja hapa.
Game ya Arsenal against Leverkusen, one of the worst penalties nishaona zimepeanwa
The
One of the
in my
worst.
softest
life, in my life. Haki ya Mungu.
Most fake. That was very fake.
1-1 Leverkusen. Alafu tulikuwa pia na game ya Barcelona against Newcastle. Penalty ingine Lamine Yamal 1-1. Alafu Tottenham against Atletico Madrid, one of the worst performances tushaiona ya goalkeeper. The worst 30 minutes tushaiona ya goalkeeper. Man like Kinski. Lakini mimi nawaambia alitolewa akafurahia. Na I think Tudor alifanya vizuri kumtoa. Alifanya vizuri. Hata for his mental.
mental health.
Juu at that point mimi sidhani angefanya kitu kingine.
Ni the same way na kale kagola Kenya.
Angesaidia hiyo team, angefungwa zingine.
Sisi hatukatoanga, sisi tuliacha kamalize.
Mkapigwa ngapi?
Kwani tulipigwa ngapi? Alifanya mistake moja.
Moja.
Kwani game ya Liverpool na Real
Nani game gani?
Akipigwa final ya Champions League 2018.
tulipigwa 3-1.
Oh, nani? Alifanya
Alifanya mistake moja.
Eh.
except ile yenye alipiga ai mbili.
Mbili gani? Ile ya kwanza.
Mistake moja.
Yenye aligongesha Benzema.
Actually hiyo ball ya Benzema ingefaa kuwa offside.
Actually kwanza unajua by the way alipeanga Bale bao kali sana na hiyo bao ilikuwa tu hiyo angeichukua.
Odho, ile odho.
Hapa ati odho.
Hiyo angeichukua.
Kile kingine kimkukishika ukufe.
Kenye kilipita katikati ya mkono.
Kimkuki achana hicho. Hiyo ndio mistake alifanya.
Na yenye alirushia
Kuongesha Benzema.
Bro, hiyo ingefaa kuwa offside.
Benzema mguu ikuwe offside
Sasa ni offside. Mimi nikikupea ball hivi ukiwa hapo, mimi niko offside aje?
Hakumpea, like alienda kuanza ball, Benzema
Ball ilikuwa imetoka nje.
Akamwongesha.
akablock. Haikuwa imetoka nje.
Lakini
Exactly.
Hiyo ball.
me in my opinion by the way ingefaa kudisaliwa.
Yeah, ilikuwa kitu kwanza ilikuwa offside kwa Benzema. Sawa. Refa akachezesha advantage venye wamezoea juu kipa akichukua ball, unasema iendelee.
Game iendelee. But sasa unajua
Sasa tutoe basi hiyo moja. So umebaki na ngapi?
hiyo bado ni sawa.
Baki na haga zako.
Bayern Munich naye ikapiga Atalanta 6-1 away. Na
Bayern.
bana hivyo ndo hivyo hizo games zilikuwa zimekaa. Tuanzie na Chelsea PSG na ilikuwa a repeat.
Save the best for last. Save the best for last.
We are saving Liverpool for last ndo tuwapike venye inafaa.
Yeah,
Haiwezi.
Chelsea.
Kwanza mko Champions League.
Please sasa we can.
Ah, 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 ah. Watu wengine, please come roast my team.
Sisi tunaruhusiwa kutoa opinion.
Lakini si mtu wa Man U. Mtu wa Man U.
Imagine ndakuroast.
unajua the better part ni gani? Si mimi niliwaambia. Harusi kuna mwenye anaendaga kama bibi harusi, bwana harusi na wenye maua.
Ah, na mgeni.
Okay, so niko na very good question.
Alafu na flowers hapo.
So una feel si hatuna chance ya qualify
For? Qualify for what?
final ya UEFA Champions League hii season?
Tuanzie na quarter, tusiende final, tuanzie na quarter.
Yeah.
Mbona unaenda nini?
Kuqualify. Mnaona mkiqualify?
Bro,
Safari ya tao unaanzia hapa wewe, unafika Roasters, usipige hesabu ya Allsops kama hujafika Roasters.
PSG hata nipiga. PSG hata nipiga. Alinipiga by mistake last season.
Ah, napendanga venye unajuaga alikupiga by mistake.
Umeanza na Galatasaray.
Eh?
Mwenye ameshakufunga.
Na ndo kwambiaje? Wewe una feel hatuna chance?
Ai, one. One.
Kila mtu naye ako na chance.
Si
Si kila mtu.
Kila mtu ako nayo.
kila mtu.
Toa Chelsea, toa Atalanta.
Teams like exactly.
Mbona?
Kwanza teams like Chelsea.
Mbona?
Chelsea wanaenda ati mbona
Mbona? If walifunga bao tatu, then pia hao wanaweza funga bao tatu. Nini inaweza wazuia kufunga?
Bro, nani anafunga Chelsea?
Hata hiyo Man City wanaweza funga bao
Garnacho.
Si ndio?
tatu. Hakuna mtu hawezi funga bao tatu.
Usitaje Ronaldo hapo, young Ronaldo.
Wewe kwanza hiyo ni fraud.
Umtaje na heshima.
But tuanzie tu hapo na Chelsea. Na ilikuwa rematch ya inaitangwa aje? Club World Cup, ile kikombe yenye watu walijiundia yenye hakuna mtu alikuwa anataka.
Ile kikombe yenye the best team in the whole world haikucheza.
Na man like Palmer akafanya mathings hiyo time akafunga Donnarumma. Alafu sasa this time Ousmane Dembele Dior akafanya mathings na Kvaratskhelia. But unafeel aje kuhusu hiyo game?
Afu Enzo.
Ilikuwa one of the best games by the way hii round.
Lakini Enzo hukuwa na shida gani?
Anakuwa na manua.
Fernando si alifunga. Sasa shida iko.
Unaona hiyo tabia yake ya kupointia kila mtu badge.
shida ni Fofana manze. All eyes on Fofana.
Hey man. Hey Fofana. Hey. Alafu bado hey man.
Yo.
Fofana alifanya ile kitu. But hiyo game ilikuwa open.
Manze.
Ilikuwa open. Mtu yote angefunga. Na by the way PSG mimi inachukulia hiyo kitu. Ni kama wanacheza ile style ya mnaweza tufunga lakini tutafunga bao mingi kuwaliko.
Bas.
Na hiyo ndio style yenye wanacheza.
Sasa hiyo style wasijaribu kuleta Anfield.
Haita hamtafikiana by the way. Mnaweza kosa hata kufikiana, so usikuwe na pressure. Don't worry, don't worry.
Mtakuwa mshatoka.
Kwanza pambana kwanza na Galatasaray.
Mtakuwa mshatoka before mfikiane nao.
Bro.
Aya, tulikuwa na Man City pia. On the other hand.
Anapigwa hat-trick na Valverde.
Of all the people.
Ati
Kwani?
Ai, Man City. Kwanza Man City ilikuwa na full team.
Bro,
Hao watu kwanza wasionekane kwa barabara.
unajua Valverde ana raise standards high za DM.
Eh?
Ana raise hizo standards high za ma DM. Juu saizi watu wa Man City wanaulizana, wanauliza Rodri.
Nani Valverde?
If Valverde can score an hat-trick. Sivyo ndo Rodri alikuwa anasema hata kwa media.
Aje. If Valverde anaweza funga pia yeye anafaa
Eh, na yeye ni DM. Mbona yeye asiwafungie hat-trick?
Ai, si mlimpea Ballon d'Or ya wizi?
by the way
Ama mlidhaningi the curse is broken?
Valverde anakuja kufanya ma DM wakae ni kama waenda wazimu, wanafaa kuwa wanafunga.
Valverde hata ni DM.
Anafanya
Valverde hata tuko sure anachezanga wapi?
Valverde hata wewe
At this point.
Okay, najua
unakutaka tu amefunga.
Juu hata ile bao yake ya kwanza alitolea wapi? Alikuwa right winger.
alicheza hiyo game, alicheza right back kama,
Unajua ni better right winger than Mo Salah.
lakini nani aliona shida? Papa Trent. Mi sileti information ya Salah hapa mahali popote. Na hata sikusikizi by the way.
Nashangaa ni nini huyu? Hata mimi wani nimei brush off cause what?
Ah, but nani alipeleka highline huko Madrid? Pep Guardiola. Na akachezesha Khusanov full back ndo ashike Vinicius.
Na kama kuna kitu ilimuua, na kama kuna kitu ilimuua ni hiyo highline hiyo.
Highline. Highline, unajua ubaya ya timu za EPL zinacheza na highline na hawana creativity.
Hawana
Ya mzee anaweza cheza
Hiyo ndio itafanya tutatolewa wote.
quality yenye inahitaji hiyo.
Azi hatuwezi tolewa wote.
Imagine tunaweza msee.
In fact,
Liverpool haitoki pahali. Sio chezi highline yote.
Trust me.
ni poa juu mnaaibisha hiyo ligi baya.
Bro, imagine
team zote, hakuna timu ya
Toleweni.
tunaweza wale.
Premier ilishinda game.
Eh, ndo nakwambia hiyo
Mnaaibisha hiyo ligi, toleweni by the way mkiwa wote.
Acha nikwambie
ni communication.
In fact, the best performance wa ilikuwa Newcastle.
ya Newcastle.
Newcastle pekee.
Na the worst performance ilikuwa Arsenal.
Juu walikuwa on top ya Barca, walimatch Barca by the way.
The worst performance ilikuwa Arsenal.
Exactly.
Sitawadanganya. Na iendi pahali kwa hiyo.
The worst ilikuwa Man City.
Acha nikushow. Unaona Arsenal ikicheza na Bodo?
The worst ilikuwa Man City.
Sikudanganya, Arsenal inaweza pigwa.
Arsenal inaweza.
No, inaweza.
Oh, kwanza wajitoe, but Leverkusen walikuwa janja, walicheza defense ilikuwa poa.
We jua Arsenal, mi from today na announce hapa clearly Arsenal imebeba ligi.
Imebeba.
Ligi ya wapi?
Awe bana, usianze hizo mambo bwana.
Hatujafika kwa Premier. Hebu tutangazie hiyo ina few.
But UEFA Liverpool.
Ina few. Wa Bayern Munich wameumiza kipa wanne wakienda game yao home against Atalanta. Hata kama walikuwa wamepiga bao 6 hiyo game. Kuna feel maybe hiyo inaweza kuwa turning point ya hiyo game.
Turning point ya Atalanta. Si Bayern Munich uzuri. Bayern Munich ni kama PSG.
Watakufunga ni PSG.
Eh. Ni tufungeni. But tuko sure sisi.
But tutafunga
Tutarudisha.
Sisi tutafunga bao mingi kuliko. So hiyo game unaweza kuta Scamacca. Ni kuweka tu, ni kuweka tu. Na wao hii side nyingine
Pasalic.
Wana.
Cheki, hakuna boss kama atafunga.
toa ndani.
Hata na goal la mtoto.
Hata na gola. Hata wakiweka nani?
Wanachezesha ka 16.
Upakameno. Hata wakiweka upakameno, hawezi funga.
Unaona?
Upamecano ni gola mdeadly.
Unaona wakati hii Scamacca atakaekea mlio.
Gani na ngapi?
Haya.
Anapata chance ya mkuweka mlio wapi?
Haya. Si ni Upa Maguire ndo atakuwa amesimama hapo nyuma.
Upa Maguire.
Haya. Lazima atakaekea moja.
Stoltenberg, ni atonga huyo jamaa.
Ah, ah, wacha.
Sikol kama ama?
Ah, ah, wacha. Wacha.
Hey.
Sasa anaitwa aje?
Anacheza timu gani?
Ah, ah.
Hayuko Bayern?
Huyo ni wa Kakamega Boys.
Hayuko Bayern huyo jamaa, huyo jamaa.
Nani?
Anaitwa Schlotterbeck na ako Dortmund.
Oh, ako nini? Ako Leipzig.
Schlotterbeck ako Borussia.
Oh, Dortmund.
Ako Dortmund, si Leipzig.
Guy.
Eh.
Unaona kama nani wanaweza rudisha bao tano?
Atalanta.
Atalanta. Achana na Chelsea.
Atalanta.
Chelsea wako na tatu tu. Unajua mna behave ni kama Chelsea imepigwa bao mingi.
Atalanta haiwezi.
Bro, Chelsea si Liverpool.
Na hiyo game in fact wangefunga kama si
Chelsea si Liverpool. The only club that inaweza rudisha bao tatu na ishinde 4 ni Liverpool.
na mnashinda mkituambia sisi tunaishingi in the past.
Ah, zizi zingine mnatutekige very fast.
Tunashinda mkituambia ati tunaishingi in the past.
Sisi past yetu si mbaya
Okay, na wewe
Past
kai.
ushasikia Chelsea hata ime come back bao mbili?
hiyo game yenu ilikuwa lini?
Haina shida. Nyinyi mlikamba kingi
Lakini nikwambie,
2000 and
bao 4, si ndio?
Eh.
unaona Chelsea
Mlienda mpaka final.
Eh?
is
Eh.
Mlishinda.
Si nilibeba.
Eh.
So nataka kusema
Yenye mlicheza against Tote.
So Spurs City.
Final yenye mlifungana pena.
hiyo ni the worst final ever man.
worst
Hiyo ni the most boring Champions League final ever.
Eh, bora you weren't there.
Uzuri tuna hold the both records, ndio?
Shut up.
Gani na gani?
Exactly.
The worst na the most entertaining final.
The most entertaining gani?
Liverpool na AC Milan 205.
AC Milan. Ni sawa, good for you. Tuko hapa kuulizana.
Yenye karibu mshindwe na mapena.
Bro, karibu tushindwe nini?
Karibu.
Comeback. No man, nimekuambia the only club is a comeback bao tatu ni Liverpool.
Wewe unachukia Liverpool.
Juu Barcelona iko endea bao nne.
Ah, mimi unajua mimi sitaki
Iliendea nani?
Barcelona iko endea PSG bao nne.
kusema. Mimi sitaki kusema 1999 Champions League final
PSG ilikuwa mkebe hiyo time.
PSG ilikuwa mkebe na ilikuwa imewapiga hizo
tulipiga comeback game
Ai.
bao zote.
ikiisha. So at least wacha nimpe hiyo ya 205 juu mimi najua 1995 Champions League final Manchester United walipiga comeback game ikiisha kwa Champions League final na wakashinda.
Hapa ni 1995.
Mimi sitaki kusema hivyo.
Wewe kwani ni
So wewe chukua hiyo ya 205.
Kwa hiyo 95 ulikuwa umezaliwa?
1990?
5.
Bro.
Kwa hivyo ni story ulisikia.
you should know people.
Sikuwa nimezaliwa?
Unajua ni nani eh?
Oh, ako 45.
Life starts at 40.
Juu born 90.
Unajua life starts at 40 yako hapa eh.
By the way, nikikuja huku 2016, nilikuwa na bongo jamaa na miaka 30.
Si ndio, si
Pete yake
Si ufala.
nilikuwa that.
ya kwanza ilikuwa Dynasty. Sasa tunaulizana
Kwa Atalanta.
Atalanta itaendea bao 4.
Uongo.
Ukiangalia
Uongo man.
Waezi, waezi.
actually ni tano.
Ayo.
Na pia Chelsea huoni kama itaendea bao tatu.
Ai, Chelsea gani?
Chelsea na watoto wao.
In fact the next round itakuwa the most exciting.
Entertaining.
Juu deficit ziko except Arsenal na nyinyi na Newcastle.
Na Newcastle.
Hizo ndio games zenye na yenu inaweza enda hivyo ikuwe goal festival actually. But hizi zingine zote kuna watu watakuwa wanakimbiza mabao na probably
Kitu nafanya Chelsea sirudishe hizo bao ni Chelsea is a club formed by young boys.
And a young coach.
And a young Liam.
Liam.
in fact nimesikia wana consider position yake.
So ni timu ya majenzi?
Juu
Imagine let them do it 'cause you see Liam, hadi ukiangalia he's not fit for a coach. Okay, he is. He is.
Sasa
No, he is, but not Chelsea. Maybe as an assistant.
Labda Liverpool.
Not even see, oh, unaona Liam.
we, acha nikwambie wewe, ni bari takukataa.
Liam, sitaki kusema hana experience but let's go one reaction yake towards game ya PSG.
Mtu mimi ni mzee kumliko.
This nigga alifika mahali akachanganyikiwa.
Likutaka.
but unajua
Honestly, that clearly shows them something.
Haujaiona hata hao maestro makochari wakichanganyikiwa, inafika kama mahali inakuwa mlima.
That shows them something. Hi, but yeah, I'm telling you.
to be honest hata mafans wa Chelsea
And then watoto, ako na watoto wengi.
Na si mlisema ball saini ya majunia.
Hao watoto for experience.
Zi, na alisema.
kila siku tutasemanga watoto na hao watoto wanacheza kila weekend, wanalipwa pro contract,
Eh.
A very good question.
si ma player wenye wanacheza timu yao ya kwanza.
A very good question. Sawa, Arsene Wenger na watoto wake alibeba nini?
Si alichukua nini unbeaten.
Bro, unbeaten haikuwa ya watoto.
Hey, wewe unbeaten ilikuwa na wababa,
Picha na kwa watoto.
Oh, ilikuwa ya baba.
ilikuwa na watoto.
The only young player hata ni kama alikuwa Henry tu.
But sisi Ferguson wetu alikuwa anachukua ligi na watoto.
Eh.
Si Ferguson aliipiga mara tatu na watoi. Class of 99, 92.
Achana Ferguson, mimi nakuuliza tu swali tu. Nakuuliza tu swali moja.
Although alikuwa na ma experience kadhaa hapo kwa timu.
Eh, wewe niambie siku yenye Wenger na watoto wake wote alishinda kitu ya maana.
Lakini nikuulize.
FA.
Bro, FA hata ya Spurs iko nayo.
Mi swali yangu tu ni hii. Nyi mnasema kuhusu watoto.
Haina.
Wao wanataka kuniambia Palmer anapigiwa cutback alafu anapea gola. Tutalaumu aje utoto hapo? Surely. Tutalaumu aje ni watu
Si ni team tu basi. Ni
These are
tu.
kila mtu tu
professional footballers.
Like
Chelsea waende relegation tu basi.
Aya.
Chelsea is a club with young boys wenye hawana
Tunaongelea hapa mbele yenu. You should fight back.
Wako mbele yetu.
resilience kwa mind yao, sawa?
Have you seen the charts?
Mlishawaruka but ni sawa. Na nyinyi na Chelsea ni hii kitu.
Have you? Have you?
Bro, hebu nyamazisha hiyo mdomo yako wewe.
Acha nikwambie.
Mko tu hivi.
Mimi acha sikia. Ndio nikwambie Chelsea ni timu ndogo, najua kile nasema. Hakuna venye mimi nimechapwa 6 hey, in a row.
Six nini, six nini in a row.
In a row 1 2 3 4 5 6
Na bado uko mbele yake.
Hata mwebikangi.
na bado tuko hivi na walitupiga like oh, unafikiria mtu wa Chelsea anaweza kuja kuniinulia kifua?
Na bado mko hapa kwa hapa. Hey.
Anafaa kuwa namba 2 basi.
Anafaa
Juu ya?
Aende akaendeshe nduthi wenye wamezoea.
Ana bana.
Wa focus na kitu kingine ya maana.
Focus on the road, bro.
manze, you guys zi.
Watapata accident.
The Chelsea slander bana.
Trust.
Chelsea iko down.
Haya, ni sawa. Tutarudi kwa predictions za Champions League. Tuingie kwanza Machukizati. Machukizati ndani ya English Premier League.
Tunataka hiyo.
Na tulikuwa na big games, big games, big games.
Tutawapea hiyo chance mkue hivyo vocal. Aha. Twendeni vocalist.
Man like Pickford bana alikujia cross akashindwa kuifikia. Arsenal inapiga 2-0 Everton rush hour.
Mshemee tu ule mko nayo hapa.
Yeah,
Tap in Gyökeres, tap in Merchant. Alafu tulikuwa na Chelsea against Newcastle bao moja komboa ufe. Alafu West Ham wakakamata Manchester City. Bernardo Silva anabahatisha bahatisha mathings hapo.
Nilisikia vibaya.
Sijui ana
Cheki.
Pesa yangu ilipotea juu ya timu ka 2010.
Nilikwambia aje.
ulibet pesa ngapi? Tuambie ulibet
yeah.
Ulibet how much?
pesa ngapi Dosi?
Haijalishi.
Dosi, tell us.
Ah ah.
Last time
Ulikuwa ukule ngapi?
None of your fucking business.
Yeah.
basi tuambie
Ndawaonyesha bet slip tu. Story mingi wacheni, ndawaonyesha bet slip.
basi possible win.
Ndawaonyesha bet slip.
Ulikuwa ukuwe millionaire.
Na unaekelea na 7 bob.
Hii huku hata
Mimi kwanza saa hizi kama kwa mtu achukia ni Mavropanos.
13 bob.
na alifunga.
Sienda alifunga, sienda nitoka kwa do.
So una bet na 7 bob na unataka kula 30K.
Unafaa upotee, unafaa
Bro, haijalishi.
Unaona hiyo maombi, hata nyinyi kuangeni serious bana.
Mnapimanga Wahindi manze.
unapimaga wewe unataka tu muhindi arudi huko.
Kuangeni tu serious. Hata Mungu hawezi support biashara kama hiyo.
Arudi Kathmandu huko bana
Ai, unapenda 7 bob kule 30K.
akalime mihogo.
Kwani Mungu ai
Huko na Mbacha hakika tena baba kula ngiri 10 siku nyingine hapa.
alikula?
Mbacha.
Alikulanga 10 na 10K.
Guy. Tena baba kula ngiri 10.
Akikwambia
Sasa wewe
Si akiniambia, niliona bet slip tulikuwa na yeye.
hakuna kitu ambacho hawezi kuonyesha. Unaona hizo tu hadithi ulikuwa unaambiago ati sikiza, hizo hadithi ulikuwa unaambiago 2016 mimi niko 30.
Okay, kwani mimi ni mgeni?
Ndio the same. Wewe hujaacha kuambiwa na hii miaka yote.
Si umesema ni ukweli. Bro, bro, Mbach amekula 10 bob, amekula 10K na 10 bob.
lakini mimi unajua mimi ungekuwa 10
So wewe ukadhani ati 7 bob utakula 30.
Hiyo bet ilikuwa itangu bet power.
Na si unasikia bet inaitwa aje?
Mimi siwezi sahau hiyo bet sasa.
lakini mi nitakurifaa kwa Wachina fulani walisemanga msemo wakasema bahati ya mwenzio.
Usilie mkundu wazi.
Na by the way jamaa tutamchuja hii show by the way.
Ama ikuangi hivyo.
Inakuanga hivyo.
Inakuanga hivyo.
Eh.
Unajua inategemea ulienda shule wapi.
Tena unajua bado hiyo ni mlango.
Mimi hata sikuenda. Mimi si nilisoma na mahindi.
So bado hiyo ni mlango. Gorogoro kadhaa ndio usifukuzwe shule.
School fees.
Na maziwa.
Huku analeta kuli.
Na maziwa.
Tunakuelewa. Haya, Mavropanos anafanya bad game inaisha 1-1. Alafu tulikuwa na Aston Villa against Manchester United na
Na nini?
Cheki.
Mna hadi adabu.
sasa una jam.
Mwambie.
Ah, tusome scoreline na tusonge mbele.
Sasa wewe umejam. Sasa wewe umejam.
Hatutasahau mlifungwa na Osula. Endelea next.
Sasa wewe una jam.
Si tena mmesema to move on.
We don't talk about Man United here.
Tulifungwa na Osula tuko namba. Relax and behave yourself.
Ni sawa. It's okay, bora mlifungwa na 10 men.
Lakini kitu anibamba ni
You know it's very diabolical kwanza.
Kitu inakubamba
hii club the only thing ina compete ni kuwa number 3.
Thank you. Oh my God. This na kwanza wako hao nikawa natayarisha kwenda holiday.
Sawa? Eh.
Wanaenda midterm lini hawa?
Tulitoka, tulikwambia ingine.
Ah, mnaenda midterm. Mnaenda ingine refu.
Haya.
Weekend mko na game?
Wow.
hatuna imagine.
Kuna weekend, kuna masomo.
Mpaka after international break.
Hadi after international.
Ona.
Hey.
Na hii club inataka kubishana mtu mwenye anacheza FA,
Mungu bariki wengine.
Anashindwa.
anacheza UEFA.
Ni sawa
Anashindwa.
Wewe usicheze ushindwe.
experience. Cheza ushindwe pia wewe.
Endelea. Endelea, eh.
Endelea na ligi.
Eh?
Yaani nyinyi ndo the
Ah ah.
Okay, FA nimeshindwa na nani?
most fit.
We, tunajua utashindwa.
Tuanze kwa Carabao, anacheza Carabao anashindwa.
Tunatabiri. Hii ni kisengere mbele. Unajua kisengere mbele wewe?
Uko wewe nikuulize, okay, wewe kwenyu.
Anacheza FA anashindwa. Anacheza UEFA anashindwa.
Cheki.
Anacheza ligi anashindwa zaidi.
Mimi nataka kujua kwa nyinyi wawili kama kwa familia yenu kama mtashai kuwa prophet huko nyuma.
Hai. Wapi?
Huko nyuma. Si ni mimi.
False prophet.
Kwa nini?
Wewe shida yako. Unajua mimi hata mimi naongelea kuhusu Manchester kushinda 3-1. Hiyo tu ndio issue. Ndio
Haya,
Na
maana unajam.
tushasikia 3-1.
Mimi nakutabiri
sishasikia, si tusonge ama?
Next, next, next.
Na Bruno Fernandes akavunja rekodi
Ah,
Ya nani? Ya Manchester oh.
ya Manchester ya Beckham ya the
ya Manchester, eh.
Hiyo
most
Na as it
najua.
assist.
Ya Manchester,
stands, huyo ndio player of the season.
Na ako in the running, na ako in the running
ya Manchester.
Sikia.
ya kukua na the most assists in a Premier League season juu amebakisha tu 4 with 8 games to go.
The player
Hivyo ndo nilikuwa niseme.
Bro,
Wengine
Na hiyo ni fact.
Mo Salah alibakisha moja.
wakilala ndo nashangaa wao watu wanasema
Moja.
alibakisha. Sawa.
Ali.
Na currently Bruno ako in the run ya kuwa the best player in the league. Player of the season.
si ni sawa, eh.
Ni samia mia sina
Unaona hii team yenye tunacheza unaona huyo PE player ndio season ikiisha atakrowniwa player of the season.
The best PE player like Ni sawa, yes.
Hiyo na tunaweza bet.
Arsenal itashinda.
Season yenyewe ilikuwa na Mo Salah anapigwa Carabao, Mo Salah akashindwa kushinda FA, Mo Salah akapigwa Champions League, Mo Salah ame lose 6 in a row.
Ah, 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 blame Mo Salah.
But tusiongelelee Liverpool.
Come on.
Haya.
Lakini si hawa ndio si 20 205 si ndio mlishinda Champions League na kamba.
Anyi mko sawa.
Liverpool naye ikapiga 1-1 against Spurs. Richarlison anafanya mathings kipindi cha lala salama.
Oh my God.
Alafu tutakuwa na the last game of the weekend, of the match week, na ni Brentford against Wolves, Monday Night Football. Tuanzie tu na Arsenal 2-0 against Everton. Na most times tunasemanga the mark of a champion ni kushinda, ni kufind a way ya kushinda. Na as it stands, Arsenal wana find ways za kushinda.
Za kushinda.
Hata wakati kila mtu anaona ni kama juu
They're not
Hawashindi.
nilifungua hiyo game na I think sijai kufurahia hivyo kuona game iko 0-0. Hiyo ilikuwa among the happiest few minutes of my life.
moments.
Hai.
Alafu nikaona Pickford akipeperuka akiendea mpira alafu anakosa kuifikia kama mtu mjinga.
Hauna days. Bas.
Alafu the tap in merchant ambaye acha nisiingie kwa hiyo rant. But Gyökeres anapiga bao.
Good for them.
Acha kuwa hater.
Acha wivu, acha hasira.
Good for them. Wabebe tu ligi, mimi niko sawa.
Hawawezi.
Ah, hii ndo moment yako. Sema Arsenal itashinda.
Eh, Arsenal itabeba ligi.
Kwa nini?
As it wewe umeshakubali.
As it stand, to be honest, Arsenal itabeba ligi.
Mimi niko in denial
Hauoni kitu
Na saa hizi hata mimi nishakubali Arsenal itapiga Man City.
Wapi?
Premier League. Si after international break wanapatana?
that is hiyo ni a very accurate by the way. Mimi siwezi bishana naye.
Arsenal itabeba ligi. But hawatabeba trophy nyingine yote isipokuwa ligi.
Hawabebi ligi.
Sasa hizo zingine zitabebwa na nyinyi.
Aha, Madam in denial.
City watabeba hiyo Carabao wako nayo Arsenal,
Manze Arsenal ikibeba ligi.
Ah, hizo
but Premier League.
Tuko na wewe.
ni mbili.
Premier League.
Kai. Mi naweza enda hadi therapy, kai.
Arsenal.
Arsenal ikibeba ligi.
Unaenda therapy.
Unajua watoto tukumbushe kitu hadi tudedi.
Kwani venye mna now look who is talking about.
Oh my God. It's been 20 something years down the line.
Look who is talking about kukumbushana vitu.
No, inauma. Zi, hapana. Hii Arsenal itauma.
Look who's talking about kukumbushana vitu.
Oh my God.
Mimi hata okay, mimi nikisema
Unajua uzuri wa Liverpool
No, unajua sisi hatuwakumbushi mbali.
wabebe sina issue, niko na issue na Boaz.
hata si hivyo. Mimi hata kitu inanibambanga
Ah.
Liverpool iko na mafans watatu hii Nairobi. Wewe, Hafsa na Gakuyo.
Wewe kwani wewe uji Madova?
Mko watatu hii Nairobi. Mimi sijui Madova, Madova ni nani?
Madova hatujali. Yeye anakujua.
Si ndio?
Si ndio anajua tu magaidi.
Mimi najua tu mafans watatu wa Liverpool. Kwa hivyo hata mkianza kubishana
Tutakuwa tu tunawapea chance mbishanie nje alafu mkuje.
Unaona hata sisi hatutengezangi meme nyingi kama nyinyi na Arsenal na Chelsea.
hiyo ina happening to if you are big.
Wewe acheni
Hatuna big, hiyo ni
Ina
Arsenal ibebe ligi.
ujinga. Tuna appreciate ujinga yenyu.
happening to if you are
You shouldn't be happy
Mafans wa Arsenal wenye wanakuwa na mdomo
if you
about it.
ni wangapi?
are big una make your memes.
You shouldn't be happy about that.
If you are big but
You're not big. What the heck? What do you mean big?
hebu malizia.
Mafans wa Arsenal wenye wako na mdomo tu mimi najua. Nitakuwa Boaz. Alafu nani mwingine? Kala kanakonga Paris. Kala kajamaa kajua kusema kenye kanataka kusema.
Kale kale kanaongeanga tu.
Wa Mangwena.
Wagwena.
Eh. Kanakonga huko nini?
Bari.
Alfaka, akongi Paris.
Amekuwa Alfa Kaka.
Na ule jamaa wa kipara ule wa USA ule wa hii UK.
So Boaz umemuuliza nini?
Hao tu. Eh, bro. Hey.
Boaz ni yeye peke yake. Kwani Boaz hatutamhandle?
Boaz anaweza.
Huyu. Hey.
Hakuna kitu atatuambia nini?
Haya, but anyway, unafikiriaje kuhusu hiyo performance ya Arsenal na ku grind out a win after tulikuwa tumeona ni kama
Goalkeeper's mistake. Tulikuwa na Pau Paps, kamuri fulani kanaitwa Pau. Hiyo ball ikipigwa, nikamwambia walai walai ndio Pickford anataka kupeana team. Juu hata ukiangalia Pickford alikuwa
ali hesitate.
Alikuwa
anataka kutoka.
Ali hesitate alafu
Then it's one thing kutoka ufanye kitu and it's another thing, I mean, kutoka umiss ball. Unaona? And then tunakaa in tunaweka tunapewa corner. Sisi kama Everton game ikiisha. Ule ile ile wazimu inajiambia, ah, kwani kutoka hapa mpaka pale nita take how long? Mbona nisi niweka kichwa?
lakini Big Pickford.
Ah. Mi hata sina shida na yeye kuenda. Mimi issue yangu ni hebu ende watch hiyo highlight tena.
Hiyo ball venye inatoka inapata jamaa fulani hapo.
Uangalie wachana ni yako katoi.
Sijui ilikuwa nani. Dowman na kuna mtu wa Everton hapo.
Angalia run Pickford alimake. Dowman amekuja, ameweka kichwa, ametoka hiki kifala, alafu hiki kingine kimekuja amekiambia waendea vitunguu. Sasa hapo ndo ina hit Pickford, aya, kumbe atafunga. Ndo anaekelea.
Tunaweza huu.
Huku kwingine Pickford ako tu hapo tu ako zake za hapana. We ni we gola.
Bana ningekuwa Pickford aka jamani ningekaua.
Hata huo player mwenye Dowman alipiga kichwa akampita.
Eh.
Angepiga foul tu hapo hapo.
Angemuua. Avunje huyo mtoto aende shule.
Angefanya kitu kingine, angemaliza na tu kitu kingine. But sasa
Unajua sasa hiyo mtoto yeye akienda shule leo alikuwa anataka kibao.
speaking of Max,
Eh?
Huyo zika we, huyo amezoea spotlight.
nyinyi side yenu
Amezoea spotlight gani?
Wewe ukishika 200 haulali. Ukishika 7 bob
Mbona nilale?
Naenda kubet.
Unaenda bet power ati leo kule 30K.
We.
Au hey. Baba iache upumue.
Hii 7 bob ya umse imekuuma.
Sasa imemuuma manze.
Bro, unajua 7 bob KU nimeshiba?
Imekuuma.
Bro, hiyo enzi iliisha. Hiyo iliisha.
Wewe, chakula ilipanda.
Hiyo iliisha.
Ona huyu.
Hiyo sasa ni mimi naweza kupea hizo hadithi za venye tulikuwa tunaenda KU na 5 bob tunakula.
Wekelea mchele.
Because you are so young.
I'm sorry, daddy.
Nah, unafaa uniite hivyo.
Kuna wazazi hapa.
Si ananitanga choke me daddy.
Tukiongelea
Pia je, mimi sitaenda kwa shetani juu yako mimi.
Max Dowman. A very important performance actually. Watu wengi tunajua ability zake actually.
Acha nikwambie.
Kwa tule tu cameos kidogo twenye amepewa. Side yenu mko na ule jamaa wenu mnaitaje?
Ngumoha.
Ngumoha.
Rio, Rio, Rio.
Rio na ali ball hiyo game by the way. Alicheza vizuri. Sasa tuko na side ingine, tuko na Max Dowman na maybe unafikiriaje kuhusu kijana mdogo?
Dowman asipochunga atakuwa kama Martinelli.
Simple.
Hata Martinelli tulimkaribisha na kama hiyo against Chelsea.
Na Kante akaanguka, Martinelli akaenda peke yake akafunga.
Akafunga.
Alafu akaanza kumcompare na Greenwood.
But hao ni maplayer wawili different. Mi kwa style zao mi sioni kama juu Martinelli ni nini?
But it was the same welcoming.
Ni cardio merchant. Ni huyo na Mbeumo wanafanana. Ni kukimbia tu, ni kukimbia, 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 kukimbia. Ni mabeshte. Wame grow up mahali pamoja. Ni huyu mmoja mzazi wake aliangusha mbegu Afrika, alafu akaenda akapata ka petit babe huko Brazil, akapata Martinelli. But ni the same thing. Na Dowman ni msee wa kuchenga. Si kama Martinelli wa kubahatisha. Sasa sijui unasema wanafanana aje na Martinelli. Ama unamaanisha aje atakuwa maembe?
Introduction. Huyo asipochunga. Juu kitu cha kwanza ona tulikuwa na player wetu Nwaneri, si ndio? Alikuwa very good player.
Skeleu.
Kuna huyu mwingine bado alikuwa ni left back.
Skeleu.
Mpaka tunamuita national team England, wanasema anaweza weka Chilwell nje.
Lakini ni player mzuri.
But lack of playing time. Ni player mzuri but lack of playing time.
Game time.
But huwezi jua nini ina happen BTS.
Nwaneri aliendaga huko Marseille.
Kwa Marseille. Huwezi jua nini
Anaenda hivi alafu De Zerbi anavu.
anafutwa.
Haya, kulikuwa na Skeleu.
Skele huwa ako poa. Huwezi jua nini happen BTS.
Haya.
Then again, mi hata naonanga kama hao maplayer wakishakuja hawatakai kushinda wakichezeshwa kila siku kila siku kila siku kila siku.
Kwa nini? So player anaweza choose asichezeshwe daily.
Si ati ana choose. Hiyo ni kazi ya manager kumanage minutes za player kama huyo.
Lakini ukiona
So
And plus at that time alikuwa their best left back.
uta break aje kwa unajua hata hawa the goats tunaambianga walianza wakiwa hiyo age.
But in truth hawakuanza wakiwa hizo age.
Mi ndo maana
Ndio,
but no.
Walianza but hawakuwa na play ati regularly.
mi ndo maana
but walikuwa wanacheza, si ndio?
Lazima ucheze.
Messi alikuwa best.
Lazima ucheze mtu wako.
But walikuwa wanacheza.
cheki, mi ndo maana napenda Barcelona by sometimes mi si fan wa Barca but mi hupenda Barca juu Barca wana trusting young squad. Watoto wadogo akina Cubarsi.
Nani wamewaweka penye wako sahi?
Ni poa, ni
Au majunia.
Watoto kina Olmo.
poa, ni poa. Lakini Olmo alikuwa amecheza Leipzig time nyingi.
Hebu ngoja ati akina nani?
Usitaje Olmo kwa hii conversation. But anyway, ni poa. Katimu fulani kanaitwa Chelsea. William Rosenior. Na wanasema wana consider Rosenior's position na ukasema hafai, hauoni kana kwamba anawafaa.
He is a good coach, but not for Chelsea. That's
Not for that level.
A good coach for Chapel Field.
not for that level. I'd say, unaona Liam hajui ku work under pressure. Unaona pressure?
But hatuko tunasema hivyo kumhusu wakati alikuwa anashinda, wakati alikuwa hakuwa ameshindwa, wakati hakuwa ameshindwa game sita zake za kwanza sita hakuwa ameshindwa.
Kwani ameshinda game ngapi? Kwani ameshinda ngapi? Ai, huyo mjamaa aende na slot.
Acha nikwambie. Premier League the only young manager ashaijaribu ni nani?
Wakafungue group na kwe nini?
The only young manager Premier League ashaijaribu kidogo. Ni Villa Bonas,
Ole Gunnar.
Ole Gunnar.
Villa Boas ama?
Nani Villas Boas?
Ama?
So.
Na alifutwa.
What Chelsea unajua kwanza hiyo time walikuwa wanakutana.
After ameshinda UEFA 2012.
Walijua hapa Meri Utoboi.
Sasa mko mbaya, mko na tabia mbaya. Chelsea pigwa home na Newcastle.
Ni a bad day in office. Coming back from kuuawa. Kuuawa.
Kubinki.
Alafu sasa kukuja mnapigwa tu kamoja kasafi.
Kabaridi.
But anyway, mi furaha yangu ni hiyo.
Katimu kaendelee kuenda, kaendelee kuona magumu, mlima iendelee kukua steep. Unajua the more Chelsea wana lose na mimi nikishinda, the more mimi napata advantage.
Haya tu kimuondokea.
Kila two games ijishindie two games. Unajua actually hawa mafans wa Chelsea ndio walisema Manchester wako mid term.
Yes, mko mimi.
Said yao amesema.
Mimi kwanza naweza simama juu ya defense ni.
Wako mid term, which it's good juu inaoneshana, we sikiza.
Siwatambui.
Wasimame juu ya kiti gani?
Hii.
Sikiza, which is good juu inaoneshana. Sisi tukiwa mid term, si tulikuwa tunafanya revision.
Glad. Revision gani?
Manchester ni mwanafunzi mwenye hawezi fanya exam ya Jesma.
But anafanya targeter. Unajua wewe hujui targeter.
Hawezi fanya target hata. Yeye anafanya exam ya kawaida.
Ai, targeta boy sahi.
Haya.
Juu mimi nakwambia unakuwa na tu team yako.
Sasa wewe unafanya adjustment unaanguka, unafanya target unaanguka.
Alafu unaona ubaya, mimi nakwambia
Bro, Jesma mimi napita juu niko UEFA round of 16.
Unafaa
Haya, Jesma ilikuwa mzito kuliko targeter.
Niko FA
ina depend mahali mtu alisomea.
Kwani hata hujui kitu unasema?
yes, mabuda.
Ah, oh.
quarter final.
Ina depend mahali mtu alisomea.
Basi inakaa nyinyi mlikuwa nini? Fuengo.
Si tuko tu sawa.
Ni sawa tu.
Na determine mtu alisomea wapi.
Si tulisoma na maharagwe.
Wewe usitaje maharagwe wewe msichana wewe, na wewe tunajua mahali umetoka. Haya, sasa tuko na timu nyingine inaitwa Manchester.
Mimi ni huyu.
Sasa mimi ndio mnamaanisha mimi ndio nilitoka kwa kunateseka, si ndio?
Mimi
Hey!
yenyewe Mungu alisamehe juu we akili yangu kidogo.
Ah, game over.
Haya.
Wenye uwanja.
Kaiji.
Tutamaliza na Liverpool, lakini kwanza tupatane kwanza na Manchester United. Na I think the question pia yenye Manchester wanaweza kuwa wakijiuliza ni
Why us?
why us, for what purpose? Ni shida ni gani?
Endelea, question ni gani?
But next season pia kuna the question ya Carrick na E-form na whether ni kuna watu wengi wamesema ni kubahatisha, but also kuna major changes zenye zitakuja, na one of the biggest ones itakuwa Casemiro.
No. Absolutely.
Na at the moment Casemiro ni one of the most important players for that squad.
Yeah, best player.
Una feel wataweza kureplace Casemiro hii window yenye inakuja, in your opinion? Huoni kama kuna msee kwa soko mwenye anaweza come in?
For now,
Akame in design yenye Caicedo aliingia Chelsea na aka, well, ali struggle for one season, but akakuja akachukua na ame lock down the position.
Kwa sahi.
the only player ako hivyo.
Usijaribu, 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 usijaribu.
Please, hii si about nyinyi. Please. So tukae kwa the focus on
Aki usijaribu.
Focus on the road.
usitupe
Ukijaribu kusema Gravenberch, aki nakurushia hii simu, sikudanganyi, wala
Branch. Si branch and wahurumie.
Ndio umejuaje?
jaribu. Jaribu, wala jaribu.
Juu
Aki sema Gravenberch.
lazima ufanye kila kitu ikae based on nyinyi.
Aki sema Gravenberch uone.
I mean, ain't it? Ain't it? Sinyi wote mna find glory from us. We are giving you the light.
Wewe kama ni fan.
You get me?
Imagine kama nyinyi ni mafano wa Manchester na mmejua tu ni huyo.
Kumaanisha ni huyo.
Hapana, ni juu wewe umeanza
Kumaanisha ni huyo.
Ni juu wewe, that is the only player unaweza
kuongea.
Okay.
Na wewe usichukue tabia za hiki.
tuambia.
Who is the best player in Liverpool football
Lakini nyinyi
Hatukuwa
club sahi?
maana nyinyi ni marafiki.
Ni Szoboszlai.
tunaongea story, hatukuwa tunaongea kuwahusu.
The best player Liverpool, mimi naongelea replacement ya Casemiro.
Na ndo nakwambiaje? Mimi nilikuwa niseme mtu mwingine.
Acha tuwahurumie tu, tuwahurumie sawa.
Acha wacha at this
Unaona?
Huyo mwingine ni nani?
point
Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu though.
Mi nilikuwa niongelee Wharton.
mimi naona kama
Wharton.
A very good DM by the way.
Are you sick?
In the fucking
asi
My brother, are you sick?
head.
Na anafunga.
hatujui tabia zako. Mara ya mwisho watu wanalifunga ilikuwa ni.
Haijalishi.
But hiyo ni point poa. Una feel kama wanaweza replace Casemiro?
It's going to be hard, guys. You don't have money. Hamna do.
Na amekwambia tuna do.
Haija.
Nyinyi venye mlichangia kina Mbeumo kama mzinga.
Nani amekwambia?
Nyinyi sitasahau hiyo. Hata sitasahau hiyo. Hakukuwa na the most funniest transfer window kama yenyu. Hey!
Lakini bwana hiyo nao mlichanga.
Mlichanga na unataka kwambie, unaona market ya sahi.
Alafu results zetu changa.
Na nakwambia all roads lead to Liverpool. Sisi ndo tumeharibu transfer market. Sisi ndo tumeharibu.
Alafu ha
So unaona wase wa deadly wanataka kubaiwa na price ya juu. Na hapo ndio mnakamatiwa mtu wangu.
then wako wapi sasa? Hao wa deadly mlibai wanawasaidia?
We nyamaza.
Oh, pole.
Karibu muite mnyama fulani hapo anakaanga.
Nyamaza. Karibu ni jam.
Karibu ujaa, karibu muite kikitu.
Unajua tunaongea. Shida
Yeah, acha nikwambie.
Balenciaga.
yenu ni sisi tukitaka kucounter hizo vitu mnatuambia because we saw mnakasirika.
Sitaki unakaunta nini? Kaunta ni kwa field. Field.
Haya.
Huko.
Kaunta ni kaa yenye mlipigwa na Richarlison.
Na yenye mlipigwa na Osula tusisahau hiyo.
Lakini hiyo bao sula ambayo
10 men down the line.
Ah,
We
tuongeleangi hiyo bao.
usiturudishe tu.
will never forget.
Wewe tuambie Casemiro atareplaceika.
We will never forget.
Itakuwa ngumu.
Then shut up. Eh.
Ah, ah, ni reason, lazima ukuwe na reason. Kwa exam unajua kuna hizo swali za 10 marks.
Mnatuwestia time bana mkitupia story ya TV yenu.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Eh.
Wacha niongee, ongea.
Eh.
Nimekusemea.
Labda tuchukue tu Tonali.
Pointless.
Kwa soko hiyo ni a good shout.
Na ni huyo tutaekelea.
But unajua
Pesa.
Because bro, hii unajua hii ni club gani?
kwa soko
Club gani? Ya Mzinga.
Eh.
We.
Hadi mzinga KC, hadi mzinga ya KC mnachangisha
Club ni hiyo iko huko nje.
Tutaekelea cheki.
hivyo.
Manze.
unajua nyinyi transfer yenu itakuwa ngumu after mmemwagilia pesa yote kwa watu
Ah, si unajua
Okay, mimi
wako hosi,
tumeshi
nahitaji kununua nani mwingine?
kwa watu wenye wako hosi.
Nahitaji kununua nani mwingine?
Ni striker.
patron wa nani?
Aya, sasa utaingia na
Lakini tunahitaji striker.
Z, tuko na two good strikers.
Hey.
huu Ekitike na the hospitalized boy.
Mko na one good striker, one please. Mtu ako huko.
Nani?
No.
Cheki, mi
Mtu ako jela hawasaidii.
But you see the problem.
cheki.
But you see the problem. The problem is Slot. Imagine unaona timu yetu and get it from me, we won't go anywhere with this guy.
Mi si imagine.
Ah, hiyo naye tunajua.
That's a clear thing.
Hiyo naye uzuri tunajua.
Like kuna na nashangaa mbona hii board tu yetu ya matakataka they're not doing anything about it.
But tena
'Cause imagine tutashinda tu tukiongelea the same stories. Unadhania tuko very okay. And mimi the only time mi nilijua Slot hajui kenye anafanya, he has no idea, eh?
Mi nilikuwa happy venye mafans waliboo Slot, by the way.
Ni siku gani?
Ni ile saa unachezesha Isak akiwa na fitness ya 34%. Are you sick?
No, amembai pesa mingi wanchwani.
And then it's okay, it's okay. Kama as a coach ndio uende mse lazima umemgauge, umeona game zake kadhaa. Isak achezangi game zote. Hiyo ndo kenye bedhe unaona, compare game ya Newcastle last season na this season. They were lacking Isak. Isak alikuwa na kwa hiyo team. Trust. Kwanza kama finali, unakumbuka jua alitutoa Carabao?
Aya, unajua ni wewe alikuwa.
nilikuwa
Who scored a goal?
Aya, kumbe ni hawa
karibu nisahau.
Who scored a goal?
hiyo.
Karibu.
It was Isak.
Waliwatoaga by the way Carabao na wakawatoa wapi
Imagine na alikam.
Cheki.
kwingine?
Imagine exactly my point.
No.
Where? Point yangu ni Isak. Where?
Alafu by the way, ka side note tu ndo uendelee.
Point yangu ni Isak.
Notice tulikuwa tunaongelea Casemiro lakini tumeingia kwa.
Juu
Endelea.
Zi, hapana.
yani you have to make everything about you.
No. We're talking about the transfer market here. That's why I'm telling you. Okay, so turudi kwenyu hamna do basi. Mta struggle.
But Isak aliwatoa Carabao.
Hata shida ni
Alitutoa.
No.
itakuwa ngumu juu for now.
Ndio upate Dimpo unahitaji like at least
Kioo.
Hata si at least like
Ni kioo tu.
at least.
for now the only player mwenye ako willing kwenda Manchester ni an average player.
Now that is where sasa unanipoteza. Hapo sasa ndo sasa mi na wewe hatuwezi elewana. Juu hauwezi niambia ati an average player tu ndo anaweza kuja Man.
Ndio ako willing for now.
Ah, it's a lie.
Bro,
It is
Who else?
ebu
a lie.
Who else?
fanya aje?
It is a lie. Juu first of all, nyinyi wewe unahitaji kwanza uqualify
Ndio ujue endea Tchouameni.
Wa nini?
Champions League kwanza.
Tunaendea Tchouameni wa nini?
Unahitaji kwanza usolidify
Si tutamaliza number 4. Aston Villa wanaenda.
Na amekwambia
Aston Villa, bro.
umemruka.
Bro, we are coming.
Umemruka.
Oh, so
Umemruka. So haujamruka.
Tunakuja. Tunakam. Kwani Aston Villa wamebakisha game gani?
Umemruka.
Hebu angalia.
Umemruka.
tuangalie.
Ai.
Ndio au la?
Give me this game week. Nipeni hii game week na come.
Hii yenye unakuja kugongwa.
Na?
Aya, wewe unahitaji kwanza uqualify hapo. As it stands, Manchester imequalify for Champions League. As it stands. Kwa hivyo na ujue Chelsea obviously
Oh.
Dakika ya mwisho lazima tu ata qualify.
huenda
Bet. Mimi naweza bet na wewe.
Tuna bet kwa nini? Ekelea kwa 7 bob za huyu, at least zikuwe 10.
7 bob. Tuongeze 10 manze.
Ah, hizi tu sasa watu
Ongeza tatu zikuwe 10.
Ah, Chelsea, acha funny enough.
wezi.
Unaona if we won't make it, Chelsea won't.
Wewe kusema ati
Trust.
Who won't make it? Sisi.
average players peke yake ndo wanaweza kuja
Imagine ili tu basi
For now.
Manchester, hiyo ni a false statement.
Aston Villa iende.
Hiyo ni a false statement.
No, no, no.
Juu Manchester yenye ilimaliza number 15 still iliweza kupata among the best players kwa
Chelsea wataenda conference.
Ikiwemo nani?
ligi.
Wagani?
Ikiwemo nani? Aha.
Mbeumo na Cunha
Umo Cunha.
Bro, wewe ndio ule tu mtu, wewe ni ule mtu mwenye unasema Mbeumo kidogo imekataa.
walikuwa among the two best players wa ligi as it stands. Saa hii venye naweza simama hapa proudly niseme as it stands, Mo Salah is not a top 3 winger in the Premier League.
Okay, Salah ametokea wapi kwa story ya Mbeumo?
Ah, tunaongea story ya as it stands.
Tumeongelelea kuhusu as it stands.
So lazima kumbe Liverpool inakuwa club kubwa hivyo juu.
Mimi naongelea player mwenye alikuwa
Nyinyi mkitajwa
Liverpool is a big club. Juu hamwezi argue bila Liverpool.
point ni player mwenye alikuwa mzuri na sasa ako chini. Hiyo ndio point. Mbeumo alikuwa mzuri last season na mwanzo wa season, but ni game 6 tangu afunge. Salah alipiga bao 40 last season. As it stands, haizi hata chenga game ya hapa juzi yenye alikuwa amewekewa ball apige tu kitu rahisi, alipiga fan ball huko.
Oh, yeah, shut up. So we are comparing.
Si kila kitu ni comparison. Si umecompare Isak na
Ai, Salah
Ni sawa, tuendelee mbele.
transfer market.
ni ole.
So wewe hufai kusema ati Manchester haiwezi pull.
Sawa, Manchester is a pool
Old age.
Imeanza kukick in, man.
world class extraordinary players.
Naye ni ukweli, naye ni ukweli.
Salah ameanza kuzeeka.
Extraordinary
And the only mistake tulifanya ni hatukumuuza last season.
player. Angeenda by the way.
Imagine angeenda kwa Waarabu.
Chani kushow. Mi sitawadanganya.
Angeenda.
Mi sitawadanganya.
Imagine amini Salah hii season.
Mo Salah has done a lot for Liverpool.
In the
Yes, and that's
Sawa.
past.
why they had to let go.
In the
Namna
Sikiza.
past.
And that's
Sikizeni, sikizeni,
In the past.
mumshukuru na mumwachilie.
sikiza, nyamazisha hiyo katapwenye.
yeah.
In the past.
Nyamazisha hiyo katapwenye. Salah hii season mistake ni ya Slot. Mi nitaanza hapo.
All roads.
Sawa.
Hii tutamaliza hii.
Reason number one,
Yeah,
alipewa another role. Sawa.
Ya kuwa referee.
Okay, acha nikuambie vitu zingine ni common sense tu, sawa. Hauwezi sign na like player kama Isak, Ekitike, Wirtz na hiyo do, then wakose kuwa the main man. Unajua Salah the previous seasons ndio amekuwa the main person wa Liverpool.
kwanza
Sawa.
main, true.
Sasa tuko na watu wangapi main?
Si mko na hao wanne.
Wenye tuna expect
Yenye tuna
Wenye kwanza Ekitike anafaa kuwa anafunga game zote.
hao ndio wanafaa show up. Sawa.
Ekitike mwenye siku hizi
So
Na kwanza Kavitz
anachezeshwa.
umse
kanafaa kafunge game zote.
Hawachezeshwi.
ameambiwa all balls to where?
To Mo Salah.
Juu hata Salah saizi akipata ball kama jana game ya Spurs, ama Ekitike, kama jana game ya Spurs, Salah alikuwa anapata ball ashapiga already pass.
Tu Ekitike. Tu Vitz.
Like hana ile time alikuwa nao kitambo afikirie kile anataka kufanya na hii ball.
Na sasa mimi hiyo
Sawa.
So hiyo ni mistake yako Chari.
sioni kama ni makosa.
Tukapata coach mwingine mwenye hana hiyo upuzi ya kufocus juu tulibuy umse na do lazima iwork. Bro,
But hiyo tu ni club policy. Hiyo hata sidhani mtu yeyote mwenye amebaiwa na
Salah is not finished.
He's not finished, but time yake ishaisha.
pesa mingi, time yake Liverpool probably.
Time haijaisha.
What you imagine imeisha.
Na sasa juu tumalize kwanza Manchester ndo tuwachekelee.
Imeisha. Turudi huko.
But
Kwa nini tuchekelee na tujashi?
3-1 na Sesko bado ameendeleza form yake mzuri ya off the bench. Na shida tena inakujanga ukifunga kila wakati wewe ukikuwa super sub hautaanza.
7 goals.
Na hiyo I think ndio sasa itakuja kusumbua Sesko in the long
Mi hata ningependa kuange super sub kama Zeko.
Mbele.
Juu pia Zeko alikuwa anaingiaga na anapea katimu fulani kako hapa Medici.
design.
Vibaya sana. Na walikuwa wanashinda games. Hata actually ile ligi walichukua 2012, Zeko alikuja off the bench na akaweka kitu.
Masaa yake.
So sisi tuko sawa na hiyo, ndo nilikuambia ile siku. Sasa tukishaingia market tununue sasa striker.
Oh, tuchuje Zirkzee.
Cynthia, venye huyo anamuitanga asubuhi top shotter huko. Tuchukue sasa striker.
Aye.
Ndio sasa Sesko akuwa anakuja kumaliza
Okay, una feel striker mgani kwa market like he's better than Sesko for now?
Tukiongelea hiyo ni a good question by the way.
mwenye ame isipokuwa tu
Mwenye
Like una feel
Ekitike.
unaweza taka feel hiyo anaweza
he's better than na Sesko, anaweza kuja Manchester akuwe starter.
Si maybe nani Ekitike na mwezi tuuzia.
Wachana Ekitike juu huyu hatuwezi uzia.
Hakuna mwingine nani?
By the way, soko ya mastriker ime.
Hakuna.
Imeharibika.
Ni ule.
Labda tuchukue ule kipara anaitwa Thiago na atakuja kuuza.
Ai, ule na
Ni Igor Thiago.
Igor Thiago.
Huo ni wa
Hakuna striker.
Igor.
Ni ile jamaa ya hivi.
Ah, Tapin Merchant.
Huyo sasa ndio bure.
Hiyo ni shimo.
Maybe tuwekelee nani?
Nani?
Haaland.
Hizi ndoto za mchana zimekuwa mbaya.
Ndio maana nimetumia jina maybe.
Zimekuwa mingi.
Liverpool naye ilihost Tottenham in the blockbuster
hiyo game tusiongelee.
Oh, manze, let's not talk about
big game of the weekend. On one hand tulikuwa na Liverpool yenye ilikuwa imetoka kupigwa 1-0 na Galatasaray.
Na lazima, si unajua nyi 205 mlishinda Champions League.
Alafu tulikuwa na kuna mtu fulani hapa alituambia after Salah amefunga two games in a row that Salah is back.
tukashinda ligi last
But Salah was back on the bench for this fixture. Na Tottenham walikuwa in town.
Salah is back, Mo Salah is back. Mo Salah is back, Liverpool is back.
Look at this. Oh my God.
Afadhali ungekuwa hapo uone mzee.
Hivyo ndo tunaambianga, mkishinda ka game kamoja, mkiangukia ka game kamoja, Salah is back, Liverpool is back, top 4 we are coming, we are back.
Wewe ndio unafanya watu wanatuamini huku nje. But top four will come in though.
Man Liverpool.
Trust me.
We shall be there.
Aston Villa.
Hakuna mahali tutaenda.
In fact, hata tukiongelea mastriker tunafaa hata kuna kitu iongelewi na ni the fall of Watkins.
Aston, no, trust, trust. Hey, Ollie Watkins
Watkins ni mzee.
Omse mzee wapi
ameanguka na mtu mzima.
Ni mzee wako, ni
amezeeka akilimia nani?
Eh?
Bro, Watkins na mi
mzee wako.
Hapana, Watkins hapana bwana,
na feel Watkins alitudanganya miaka zake.
Ni mzee.
hapana.
Alitudanganya miaka zake.
Si yako 31 sahi.
Sasa wewe
Ai.
So unadhani ako old?
alitudanganya miaka yake.
Mi na feel Watkins ako 37.
Player mwenye amecheza youth ranks za England zote anatakiwa ameshapigia.
Bro, lakini Watkins ako 31 years sahi, si ndio?
Anafaa kuwa in the peak of his powers.
Kwani yeye ni goalkeeper?
Kwani nani a 31 year old
Hey, Watkins Joe.
Ma goalkeeper ndo anakuanga peak.
striker ni mtu anafaa kuwa anawatandikia mabao.
Ma goalkeeper ndo huku hakuna.
31.
Anafaa kuwa at his peak mbaya.
Lewandowski at 31. Ama mastriker wenye wote tunajua veterans.
Bro, Lewandowski at 31 ako club gani?
No.
It doesn't matter. No. It doesn't even matter.
Lewandowski sasa hata ndo
Ave cheki.
No. Bro,
ameshuka.
Okefe.
Ndio ako sijui 30.
I'm telling you. No, bora uko at your peak.
Ndio ako 34 huko
Hadi
Okefe.
Barcelona.
ukichezeshwa timu gani, you can manage.
Leta Lewandowski Aston Villa atakupigia bao ngapi?
Mingi.
70.
Ai, mingi bro.
Mingi.
70.
Mingi, wacha mchezo.
Trust me. Ukiwa at your peak, mimi nakwambia Watkins hadi hajatupa mbao.
Unaona
Okay.
Ametupa tu mti mzima huyu mtu bana embe oh.
kutoka 27 msee anafaa kuwa anaanza kushukishia 33.
Ai.
Hiyo ndo time yenye msee anafaa, especially for strikers. Wewe unafaa hakuna kitu hujaona kwa hii maisha. So sasa tukisema huo msee tu
Bisi wadaganyi.
Ai, Watkins aende home.
Usitudanganye.
Ndio maana Lewandowski saa hizi huko Barcelona wanataka replacement.
Fabrizio hapo hatukufanyangi.
juu ame age. Lewandowski ako sijui 35.
Si kuage.
Unasikia?
Lewandowski ana score Barcelona juu ako
Hebu huna na venye ako hivyo.
Ako sijui 35.
na Lamine, ako na Raphinha wing moja.
Na hata
Huku nataka Watkins afunge na wing moja ako na Leon Bailey,
Na ile ingine kwa nani?
Buendia, Emiliano class
So nini namzuia afunge?
Exactly.
ya the wingers wenye ako nao.
Hamna class. Hamna.
last season alikuwa na nani?
Watkins ameflop.
Nani?
Unajua Isak anaweza sema alikuwa na Murphy, saa hii ndio maana
Ako na watu
Kuna Ndesho.
anateleza, anafoka anaanguka mchanga.
wengine.
So Isak alikuwa na Ndesho. So swali yangu ni last season Watkins amemaliza bao ngapi?
Sijui basi zilikuwa mingi.
Kwa nini?
Sijui basi zilikuwa mingi.
Kwa nini?
Alikuwa among top scorers. Wewe niambie ni difference ni gani? Coach ni the same, system ni the same, players ni almost the same.
Difference. Exactly. Watu ni
The only difference tu ni Malen mwenye waliuza na alikuja, huwa alikuwa V1 alikuja, waliuza Diaby lini?
Na Diaby, Moussa Diaby. Si last season, ni hii season. Tamuuza hii season.
Si hii season.
Diaby amemaliza last season.
Diaby mwenye alitumwa huko kwa Arabu.
Salimaliza last season.
Kwa serious wewe. Wewe unatuambia tufuatilie vitu.
Wendo Fabrizio
Fabrizio Romano.
Ronaldo.
Enyewe umetupa bao. Wewe hata wewe pia umetupa kichaka wewe kichaka yote umeitupa huko mwenyewe.
Huyo ametupa mti na ndo maana namtetea huyu. Ndio hawa.
But anyway, tulianzia vizuri na Liverpool wakipiga bao.
Mimi siwezi tetea Watkins. A superb.
A very good goal kutoka kwa mzee
A very good.
Lakini mimi nimenotice.
Szoboszlai ambaye ni the player of the season actually for Liverpool already.
Szoboszlai.
for
Hiyo
Honestly,
Liverpool.
hakuna mtu anaweza
Lakini ni contender za player of the season Premier League, ndio?
atakuwa kwa list tu juu list lazima ikuwe na watu kadhaa.
But nani atashinda?
Kitu nimenotice
itaishia.
Contender gani?
Nani atashinda?
ni isipokuwa tu game ya Arsenal na ile game Szoboszlai na Salah alifunga
Aki
Watapea Rice juu yeye ndo
free kick.
mnakuanga.
atashinda.
Manze na wanaweza pea Rice.
Hizo game zingine amepiga free kick tumepigwa.
Watapea Rice juu ndo atakuwa ameshinda probably.
Mi kwanza nachukia Arsenali.
Kama atashinda ligi, kama juu Man City ikaweza shinda ligi, hakuna player kwa hapa anaweza pewa hiyo score ya player of the season.
Oh my God, Arsenali.
None. No one. No one.
Common citizen.
Hakuna mtu anaweza pewa. So Arsenal ikishinda watapea Rice juu inapeangwa timu yenye imeshinda. But otherwise Arsenal ikikuwa number 2, shetani akishuka na baiskeli kake awabebe warudishe number 2.
Ai.
The obvious winner tu itakuwa.
Hakuna bro, hii si World Cup.
The obvious winner tu.
Wanaweza. Mi aki walai mi.
Uko in hiyo ni denial.
Hii si World Cup.
But Szoboszlai alipiga bao 1-0 na chance yenu ya kushinda hiyo game ilikuwa juu sana.
Siko in denial.
But tuanzie na overall maoni yako kuhusu hiyo game. Na there is na venye
Poor performance from Liverpool.
Aya.
Very terrible.
Na si mlikuwa mmeweka free kick ya do?
Shut the fuck up.
Oh, pole. I'm sorry.
endelea.
Tulicheza mbaya, like hiyo team haina tactics.
Hatuna. Bro, nilioshawaambia Slot hana creativity,
Hana innovation.
hana kitu Slot. Wewe uko tu na hey, kasoro.
Mi ndasema tu kitu moja.
But wakati mlipiga team hapa bao 4.
We should be happy next season, kila mtu akuwe happy kucheza conference.
Hai, but unaona cha nikwambie?
Hivyo tu.
Oh, mnataka tena kurudi huko kuchezaga conference?
Difference
Hata tu watu wakuwe happy kucheza conference. Juu kama hiyo ndio upuzi tunachezeshwa hapo.
Hey, unaona hata mimi sahi siwezi shtuka hata tukikosa kwenda Champions.
ni gani?
Juu msee, manze tumekuwa tukicheza trash football a
But see,
Kama
couple of weeks.
but
I know tuna win zingine, but honestly, it's pure luck.
Manchester ya Amorim. Wale Amorim alituachia kasi.
it's pure luck.
I would literally say it's luck.
Result ya Liverpool 1-1.
Walai.
Unafikiriaje kuhusu hiyo?
A good free kick.
It was a good one.
Unajua sasa hiyo tunataka sasa hiyo akuje apigie Lammens.
But mi nitalaumu nani?
Kipatana.
Vicario.
Vicario angefaa kutoa hiyo ball. Hiyo
Positioning tu.
Positioning,
Very.
ni weak handling.
alikuwa mbali na hiyo ball.
But a good game from Spurs.
Angefaa kufunga hiyo.
Honestly, Spurs played.
Tukaze. Na whatever tulisema hapa ile siku ikajionyesha.
Honestly, they played. I'm telling you.
Nani atawaua?
Richarlison.
Richarlison.
Manze, I was shocked, bro.
In fact,
Niliona hiyo bao.
Richarlison ndo anawauanga nyinyi, si mara ya kwanza.
Nilikuwa nasikia mi guy, but still.
yeye ndo alikuwa, but alideserve hiyo bao juu yeye ndo alikuwa the only threat.
Kwa nani alikuwa na
Alicheza.
Alikuwa the only threat.
attempt peke yake hiyo Spurs mzima?
Si ni yeye.
Si alikuwa na attempts.
Na dakika ya mwisho wakawapea medi kwanza 90 plus toa ndani.
Na sijui mbona hii kitu inatufanyikia and it used to be our thing.
But sasa
Haya.
Hey.
shida the other
Your thing is not your thing anymore.
Manze.
problem ni mlidominate your game for so long na ilikuwa inakaa ni kama Spurs hawakuwa na any way out.
Hey.
Mi kwanza kuna sub ziliniuma.
Hawakuwa na any way out.
Na nani?
Bro, unasema mimi Gakpo kwanza.
Kwanza tuanzie kwanza na before tufike kwa sub. Before tufike kwa sub.
Gakpo arudi achezee FC huko.
Gakpo alipigisha chuma na alifunga.
Afadhali niuze kidney ninunue passport niende. Wale wa mtu amalizi hii season huko.
Warm, warm, warm.
Ukapakishe nani? Ukapakishe Gakpo.
Ai, Gakpo lazima aende bana.
Lakini imejam. Ulifeel aje kuhusu performance ya Ngumoha?
Hey.
Rio,
Rio, okay.
Alikuwa ule fullback bana, alikuwa anamtatiza, alikuwa anamuangamiza.
mimi naweza sema this goes to all our young boys and wingers hata hapa kwetu naturally.
Boys.
Kwanza nda mention mmoja wa timu yenu, Mako. As a winger, kitu cha kwanza lazima ukue unaweza uogopi kuface defender. Mfikie. Sawa? Mwingie. Na hiyo ndio kitu boy anafanya maana yenye Gakpo hafanyi. Sawa? Hiyo huo boy anakuface nini sikutambui, kuja
Ja hapa.
I think yeye ndo alikuwa the most complete dribbles again.
kuja. Hiyo ndio kitu tunataka kuona kwa mawingers. Hata huku mtaa. Nataka kuona kitu the same kwa ghetto, the same chapel. Kama wewe ni winger, kama huwezi face striker, kaa kiti.
Take on defender wako.
Winger tunamwangalia na.
Hiyo one on one.
Wewe kama unaweza take on defender. Lakini sasa kama huwezi usaidii.
But unafeel aje kuhusu end product yake?
Ukue kama Doku.
Kuhusu end product yake akisha make hizo dribble. Juu mimi niliona ball mingi za alikuwa analeta kwa box. Maybe ni venye hamkucheza na an out and out striker, but most zilikuwa zinapata tu defender wa Totea Abure hapo.
Umenotice game zetu hii season. Cross zote zinapata mtu mmoja kwa box.
Exactly. There's a part of
Sawa. Cross zetu zinapata only one person against five. Una expect aje cross imfikie?
Nani?
Kuna point hapo.
Ekitike mateke.
Ulifeel aje kuhusu Ngumoha?
Ngumoha anafanya kenye inafaa. Play.
his play.
Play. Play. We play tu.
Ngumoha is actually enjoying.
You never know. You never know.
And I'm telling you, Ngumoha akipewa enough time.
Mambo yake itakaa poa.
Plus cheza, you never know.
Manze.
Itakukubali saa ngapi.
Yeah.
We cheza tu. Umewekwa ukiwa hiyo age.
Inaweza kuangukia kiudau man.
Boaz, no, Boaz ni master.
Umewekwa ukiwa hiyo age. Play, play, play again and again.
Again.
We ni mdogo kwanza inakukubalisha, age imekukubalisha. Ukiwekwa game zote, we cheza.
Cheza.
Do your best, kaza. Juu hata hawa maplayer tunashinda tukiona huko on top of the mountain. Hawakuanza huko on top, walianza kama huyo.
Second leg ya Champions League inarudi ya round of 16. Tutakuwa na dimba zinaanzia kuanzia Tuesday.
Chelsea.
Tuesday.
Chelsea.
Very ready for Tuesday. Sporting watakuwa na host Bodo Glimt, bao ni 3. Chelsea nao watakuwa Stamford Bridge against Paris Saint-Germain. Twende tu hivyo hata tukipredict tu mapema mapema. Sporting na Bodo Glimt.
Sporting.
Sporting.
Glimt.
Sporting, obviously.
Bodo.
Mmepoteza, you have lost the plot.
Sawa.
Haya.
Chichi Bodo.
Bodo watawapiga 2-0 actually.
Haiwezi.
Chelsea PSG.
Paris.
Ousmane Dembele.
Mukono, Mukono.
Ousmane Dembele.
Ousmane is going to kill these people.
Maradona. Asubuhi.
I think hii ni ingine itaisha na at least bao 7 game zote.
See, dramatic. I know, dramatic football.
Inaweza isha 4-3 in favor of Chelsea.
Chelsea, yeah.
Haya, tuko na game ya Man City against Hala
Guy asubuhi. Kylian Mbappe all day.
Hapana. Mnadhani Hala Madrid watashinda tena Man
All day.
City Madrid.
City? Hey, City. I know I hate them, but I hate Real more.
It's okay.
Madrista.
Hi, Madrid haiwezi.
Ati huko chini alikuwa anasema ati Rawantara kino.
Sawa.
How? Watati.
Haya, tuko na game ya
Wewe, una feel?
Madrid wanaenda tu. Watapigwa hii game but watachukua yote.
But watabeba.
Maybe 2-1. Ikiwa imeenda mbaya sana.
Kill, kill.
2-1.
Hivyo ndo nani katafanywa hala. Kill, kill.
Haaland.
Nani atakamaliza Valverde?
Yeah.
Alisahau venye alikuwa
Atakakatia hizo miguu zote hapa. Kishu.
But I remember telling a Man City fan, Haaland, without KDB, you will see the true Haaland.
Haaland.
Simtupatie huyo.
Bao za Haaland lakini zimekuwa hey, if you're a fantasy player, you know.
Haaland ni star.
Bao za Haaland zimekuwa at least in favor.
Hata mwenye amembakisha bado ni Fala.
Haina na mimi nimembakisha.
Umembakisha,
Na
Why mbakisha?
imagine.
triple captain.
Mimi siwezi.
Ai, una triple captain.
Una triple captain, unataka tu kupoteza.
Mimi ile game watu wali triple captain akapata 6.
Ya Leeds, ilikuwa ya Leeds.
Mimi kwanza hii wiki niko na 22 za usha.
Endelea chana huyo. Hizo 22 ongeza kwa ile 7.
Haya, tuko na Arsenal Leverkusen.
Leverkusen.
Leverkusen. Siku zote.
All day, all night.
Wow, the Arsenal hate.
Grimaldo 1-0. Free kick.
Shit.
I think hii game inaenda penalties.
Cause they literally, bro, hebu kwanza tuongeleleni, msiende mbali. Hiyo pena.
Chana hiyo pena.
Wewe tuongelea hiyo penalty.
Hiyo pena ilikuwa so fake. Ukiangalia like replay, mi sijui hao wase waliangalia na angle gani.
Na hadi ikaenda VAR.
Imagine, ndo nakwambia.
Very poor penalty.
Do.
It's a very poor penalty. Unataka kusema wanahongana?
Wanahonga these people. Uzuri Champions League is karma.
Wanahonga their way. We shall be here. Lakini I think Arsenal in the end 2-0 actually.
Ah ah, no.
Arsenal 2.
I really doubt.
Barcelona Newcastle tutakuwa kule hivyo Uhispania.
Ooh, Barcelona. Visca Barca wataua. Newcastle walishapoteza their chance. Guys.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Mbaya.
Ni mbaya. Hiyo game mimi naona ikiwa draw ingine tu.
Hamna draw pale. Jua hamna draw walai.
Inaenda extra time.
In fact, I think Newcastle
Sasa hiyo ndo game itaenda mapena hiyo.
And I'm telling you.
Na lazima Rashford auze.
Wewe kwenda huko.
wana chuki.
Rashford ndio anatoa team kwa do.
Hii ni chuki, mko mnadhani anarudi.
Asi anaenda, hatumtaki.
Please. Anarudi wapi?
Mlikuwa mnamtaka.
Labda Mumbai, mchukueni nyinyi.
Mlikuwa mnamtaka.
Mtamchukua. Mtamchukua
Ah, sisi tutawachukulia Casemiro.
Carrick alisema anaweza kuwa plan zake.
muuze Gakpo.
Zakari. Kwani Kari katakuwa manager wetu?
Ah, zi.
Eh, mtampea kazi.
Nani tutampea kazi gani?
Mtampea imagine.
Tutashangaa sana.
Carrick ball. Carrick ball hajui kucheza na 10 men.
Anashindaga na 11.
Anashindwa kuchapa 10 men.
I think Newcastle watashinda hii game.
No.
To bet. Mi hiyo naweza bet.
In all I think watashinda. Tuko na
Hawawezi, guys.
Onyesha bet power.
no bet power.
Guys.
Tuingie BetPawa.
Na 7.
Tottenham Newcastle.
Go.
Ah, Tottenham, Jesus.
Atletico, Lookman all day,
Atletico
Mimi niliwaambia hapa ati Spurs wako zuri UEFA.
Griezmann all day.
UEFA gani?
walikuwa unbeaten home.
Na waeke Kinski tena. Tena.
Uonge wazi.
Watu Kings.
Watu walichezewa mpira gani hiyo?
Ah, lakini Madrid walijaza maji kwa uwanja.
Si ile around.
Walikuwa wamejua. Unajua kuna msee alikuwa hapo na tap. Literally na pipe ya maji.
But kuna msi alikuwa anasema kuna mahali niliona ati after everything ime cool down wanafaa waongelelee hiyo grao ya Atletico.
Kumwagilia maji. Na si unaona ni
Haram ball all day.
Harambo siku zote. Si unaona hadi hao walifungwa aje? Nani aliteleza? Ilirudi tu ikawalamba mahali. Ah, Tote Atletico. I think imeisha. I think imeisha as a tie.
Sad for me to say. Shaisha.
But tuko 5-2. Anything can happen.
Anything gani?
Anything
Tottenham manzi. Tottenham msione hiyo game yetu mkadhania
Vixen.
nilikwambia kaenda kufanyia kwa hiyo ngoma.
wako sawa.
Ah, Bayern Munich Atalanta.
Bayern.
Hatuna gola sisi kama Bayern.
Bayern tashinda.
Haya.
Aggregate ya 10.
Atalanta lazima iende.
Ah, aggregate ya 10.
One of them has to go.
Scamacca, Pasalic, all day. Sasa unaona hiyo kubet, sasa hiyo 7 bob ekeleeni kwa Atalanta.
Waende bao tano. Waende bao tano. Ah, washinde game ama washinde aggregate.
Tan.
Washinde game.
A game wanaweza but sioni.
Aggregate obvious hawawezi. Unaona kwa katoi yako tutakaekea mlio.
Aggregate 10.
Sioni.
Haya.
I think Bayern watashinda tu hiyo game. Na tumalizie na 1-0 Galatasaray watakuwa wanapiga sare kwenye Anfield.
Guy usimkuku asubuhi.
Cheki.
Nolang, Osimhen, Sane.
Cheki. Hii nawaambililia hapa.
Ah, Osimhen hakufunga hiyo. That's amazing.
Haya. Haya.
Nawaambililia hapa.
Tena venye ulituambia last time.
Sawa.
Wenye ulituambia mtafunga bao tano.
Last time ilienda vile ilienda. Sawa, sasa hii.
No.
Wewe ndio umekuwa ukiongea.
Unaona hiki ndio kimeweka maswara.
Aha, hii.
Eka maswara, eka
Unaona hii? Unaona hii?
Sisemi.
Galatasaray scam.
Sawa. Si last time ulituambia the same thing.
Unajua ni
Niaje?
60,000 na
But wait.
staff na nini?
This fans hawa jamaa wakuji.
Ah, usijipe hope.
Hey.
Hawana fan base.
Bro, unajua ni Galatasaray against noise ya Anfield bila mafans wao.
Hawana fan base. Oh my God, that would be so.
Wasikam.
Ay, nilikuwa nimesahau hadi.
Oh, mtapigwa na hiyo
Wasikam.
Ay!
hiyo. Mtapigwa na hiyo.
Hey, all
Wasikam.
Haya.
favors.
Wasikam, wasikam.
Hii chenye mko nayo ni
All in favor.
Mtapigwa na hiyo nduru.
Hatuwezi pigwa na hiyo nduru, trust me.
Wakiona feel game itaendaje?
Ati na feel game inaendaje?
Eh.
Sitaenda tu hivyo.
Haiwezi. Ama jamaa.
Nimekwambia Osimhen,
Au Osimhen atatoka.
Aggregate 3-1.
Noah Lang, Sane asubuhi.
Haiwezi.
So 3-0.
Mbona hawakusema 3-0 tukiwa
3-0 Galatasaray.
Yule anasema Liverpool.
Osimhen alikuwa anaomboleza.
anaomboleza?
Si Mokoro. Si Mokoro wake alikataa ugali.
Nini?
Ebu we.
Mpigie.
Si hata kwa Mate anaomboleza bado basi.
Si hatujali.
Oh wow. That is very clear.
Ebu score prediction yako ni aje? Mtashinda.
Si alishasema 3-0 Galatasaray.
Tutashinda.
Ule ndo alisema 3-0.
Nini?
Galatasaray.
Tutashinda nini?
Sawa.
Aggregate
Hata
Nafurahia venye wewe ni
kidogo.
1-0 ni kushinda.
muoga. Nafurahia venye wewe ni muoga.
Aggregate itakuwa tu kidogo. Si uoga.
Sema mtashinda ngapi?
Yaani nini unajam na uchezi Champions League wewe?
Mbona nicheze kitu sitashinda?
Ulipie kwanza wifi watch hizo game.
Siwezi watch game mtashindwa. Nyi kwanza mnafaa mtolee juu mnaibisha EPL by the way on a serious note.
Hatuwezi shinda. Hatuwai. Si ati sisi kuliko nyinyi mko half term.
Hey,
Imagine mwende hivyo half time alafu game yenu next tena mshindwe. You shall see no peace.
But hamtatufikia.
Get it from me.
Imagine hata tukipigwa game mbili hamtatufikia.
It's okay, but you shall see no peace.
Ambia watu kwa heri wewe unasumbua watu.
Football is my drug. Manchester United kila siku are my dealers. Old Trafford is our hideout. England is home. Red Devil is the slogan. Kiburi all the so tuliekana na sisi hatukucheza.
Yes.
Sisi hatukucheza but tuliekana ngapi?
Ambia watu kwa heri.
Guys, that's James.
Si hata utuongelesha Kiluya.
Na ni wako lugha chini.
Sio mtu wa Man U huyu.
Siongee lugha ya
Situongelesha Kiluya, ongea lugha ya baba.
Ah.
Si wewe ni wa FC.
Siongee AFC.
Singi. Tupatane after hizi Champions League.
Mkishata.
Chelsea.
Ongelea timu yako, achana Chelsea.
Ai, sisi ni mwambia tutashinda.
Walai.
Trust me.
Mtashinda
Tutashinda by the way. Sisi ndo tutatoa hiyo timu mnaogopa hiyo Galatasaray.
Ehe, Ronono.
Wasikam.
Basi kama ndio.
Hiyo tu.
kukama hata kama like nyikini hao.
Tutawapigania mti ya ule Watkins. Ngojeni.
Haya.
Ambia hai. Wamalizie, ni wewe tu.
Wasikuje. Na mafans wetu ni watu wa maana sana. Watawatch hii show.
Hapo sawa.
Tunauza kitu.
Tupate kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials. Tulikuwa na Homa Images hapo nyuma ya Kamienj. Na until next time, I love football, live football. Peace bwana.